Kazi yako unahitaji ipo fresh kabisa hii hapa hii. Sema kuna mambo madogo madogo tu hatukuyaweka sawa. Mimi nadhani kazi ipo vizuri yani.
Mambo gani tena?
Mapema.
Wenyaza tulikutana ile juzi kati ukaniambiaje kwanza?
Nilikwambia kwamba baada ya wiki mbili ngombe atakuwa tayari. Wiki mbili itakuwa.
Wiki mbili eh?
Yeah.
Wiki mbili. Hii kwanza mashine ilikuwa mbovu. Nimempa Nyanza apeleke mjini kwenye Nyakato.
Masaa
Nyakato.
Hivyo vitu vyenu na vya kwangu vinahusiana nini? Ehe, hiyo mashine mimi na picha zangu vinahusiana nini?
nane kule. Shughuli.
Ehe, vinahusiana nini? Au picha hizo ukinipatia na mashine yako mimi vinanihusu? Unanipa cha kwangu unabaki na mashine yako. Kuharibika sijui kufanyeje mimi havihusiani na mimi.
Unajua hii kibebaga mzigo mzito, mzigo mkubwa.
Oh.
Mashine wage inazingua mwenyewe, si unajua masuala ya nini, kompyuta na Mayasa, wewe ujue. Wewe si unajua masuala ya kompyuta, mashine ikibebaga mzigo mzito utaona ina
Vinahusiana nini mimi na vitu vyangu? Mmekaa nazo au mnataka kuzipamba ndani kwenu eh? Eh.
Amna bwana.
Mnajua mnavyonizingua na mimi nitawazingua. Sikilizeni niwaambie sasa, nyie naona mnapoelekea mnataka kunipanda kichwani eh? Wewe unataka mimi nifanyeje sasa au mimi niwaeleweje?
Sasa sema nini? Hii hapa tayari tushaweka weka fresh. Kesho asubuhi wewe kila kitu kitakuwa fresh. Nakubali asubuhi wewe njoo. Tugongee hapo sisi tunani asubuhi na mapema.
Unaikuta.
Kesho tena nirudi.
Ni kesho yenyewe tu. Yaani kesho.
Mnajua katika mtaa wangu mimi ni maarufu. Kila shughuli lazima ipitie kwangu. Sasa nyie shughuli mmeipata.
Mayasa, unajua
Naambieni hivi, shughuli mmeipata.
Mayasa tusifike kokote. Sawa. Wewe tufanye kazi kesho asubuhi, wewe njoo unachukua mzigo wako, tunakupa kila kitu wewe unasema pale. Tusifike huko. Mayasa. Mayasa, wewe Mayasa. Wewe Mayasa. Haya yote umeanzisha wewe.
Baba.
Nilikwambia kwamba edit kazi, sikukwambia.
Sasa baba ulikuwa wapi kufanya hiyo kazi?
Kwa sababu mimi nina mpango mwingine, nikwambia edit, sikwambia edit hapa. Sasa angalia kazi umeharibu. Kazi wewe kila siku wewe wa kuharibu wewe tu kazi wewe unaharibu wewe.
Baba.
Kazi hakupati tena.
Yote kwa sababu yako wewe. Wewe. Sio mimi, huwezi kusema mimi.
Mimi kwa nimfuate bwana nikaongee naye.
Oh. Fanya kazi watu vizuri mwana.
Yaani mwaka huu.
Aha. Watu watatokoma. Sasa hapa afu ndugu yangu unajua jana nililewa. Jana nililewa hatari. Hivi yani yanaonekana yote ni meupe
Huu mwaka watapata tabu.
sana. Sana watu. Mama watoto hawa kama juzi kati sasa kwenye ile swala sasa kama unalikumbuka yule bi mkubwa yule na kiruga chake kaisha ingiamo sasa.
Kwa tumeenda kushuti harusi ile ipo kati pale.
Sasa kashaingiza maneno yake unasikia tu abana bano wanakusakia oh wanaleta uongo. Sasa mama tunapiga kazi, ilikuwa ni kazi mambo kumwelewesha yule mama. Sema tu yani afa mama mimi nimeshagundua kitu kimoja. Tukiwa tunaenda sawa? So tunapita kwanza bani tuna boost.
Tuna boost.
Akili inakaa fresh. Tuna kama tu yani akili hayo sisi tukifika pale tumekaa tumetulia kama sasa sisi ndio wenyewe. Mtu akikuona na kuona mzima kumbe akili huyu. Huyu ni hakuna kitu. Sasa nani tutachana nayo kwanza. Kuna jamaa leo kasema hata nanili anatimba kidogo tuje tuongeongee nini sasa mpaka sasa hivi sijamuona.
Ana timu. Ori. Oh, karibu zama.
Odi.
Ndio ya.
Oh, zama, karibu.
Ah, si baba.
Oh.
Oi.
Fresh.
Shwari nyaje?
Si ndio?
Na vipi mtu?
Guli baba.
Good.
Kwema baba.
Kwema.
Sawa.
Oh, sho.
Sio kama.
Abaridi hapa.
Fresh kabisa mtoto.
Fresh.
Good. Harakati vipi?
Harakati ndio kama unavyoona.
Niambie sasa.
Sasa sisi ndugu yangu kabla ya yote ndugu yangu ndio huyu hapa baba.
Ndio huyo hapo eh.
Msanii mkubwa Musoma.
Musoma yote anakimbiza.
Abana ba Musoma bamenyiri huno. Msanii huyu baba.
Ana hatari.
Live mtu wangu.
Bonge la msanii.
Tupange babu.
Maneno hayo sasa baba. Yaani maana hapa sisi hatuna neno la kuongea zaidi ya kusema sasa twakusikiliza.
Yeah.
Okay. Msiona nimechelewa, maana nilikuwa nimepita hapo mtaa pili. Nikakutana hapo na bi mkubwa, kwa kuna mambo fulani tulikuwa tunajenga. Unaona? Sasa bwana, mimi na mzigo mpya kazi yani namaanisha.
Mambo hayo.
Yeah.
Mambo hayo baba, subiri kwanza nijiseti. Mambo hayo. Jiseti uko vizuri wewe. Mambo hayo. Tume
Unaona? Sasa ni katika zunga zunga zangu akaniambia kwamba kuna madirekta hatari sana yani.
wakubwa.
Hatari, madirekta wakubwa. So unaelewa ile?
Ndio.
Watumenyeri.
Yeah.
Watumenyeri.
Sasa nikasema sio mbaya, ndo nikamtafuta Bwana Nyanza, nikatafuta namba zake, mawasiliano, tukaongea, tukakutana. Ya, akaniambia sasa sio vizuri tukaongea tukiwa wawili. Nifike ofisini, tuongee tuyajenge, unaona? Ya, sasa ndo mimi nilikuwa nimekuja na nahitaji tufanye kazi. Ya, sasa tusifunge funge maneno. Nimekuja hapa tunataka tufanye kazi, kwa hiyo nahitaji niweze kujua ni kiasi gani mnahitaji, kwa sababu swala la kutafuta location, mambo yote sijui mapambo na wachie nyie.
Kiasi gani? Maswala nini? Vitu tunavyohitaji?
Lakini mimi swala la mavideo queen na video vixen tayari nimeshaandaa.
Wako wewe.
Sawa, kwa nyie location, mapambo, kila kitu pa mkalilie budget ni shilingi ngapi, mniambie mimi tumalize kabisa ili kusudi. Yeah.
Uhakika.
Sema nini? Ni kuondoe hofu.
Yeah.
Ehe.
Sisi Musoma ni nyumbani na tumekuja kufanya kazi nyumbani.
Ndio. Yeah.
Sisi video huwa tunafanya kwa town Dar es Salaam, tunafanyaje kwa 800,000, 900,000,
Ndio.
9 milioni.
milioni, tunafanya hivyo. Lakini kwa sababu hapa tumerudi nyumbani Musoma, hatuwezi tukakaza sura imeumbiwa na haya bwana, aibu.
Ndio. Ya, lazima iwe na aibu ya kweli nyumbani.
Aibu. Sasa kwa sababu hapa ni nyumbani, lazima tulegeze.
Ndio. Yeah.
Kwa hapa tunaweza tukakufanyia kwa video 200,000, 2.5, 3 hivi, tunaweza tukakufanyia.
Legeza kidogo.
Tunakulegezea, ni nyumbani hapa. Tumekuja kukuza vipaji vya nyumbani.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Ndio hivyo tunakusikiliza wewe.
Kwa hiyo wewe sema tu, yani kuwa huru, be free, kwamba ni kiasi kadhaa.
Yes.
Na
Unaposema kwamba 2.5, 3, ya kwa hiyo be free, sema ni kiasi kadhaa, tunafanya kazi, kwa sababu kazi nzuri siku hizi inahitaji ujitoe.
iko wazi baba hiyo.
Ni kweli.
Kwa sababu ukianza kubana bana kwanza, oh sio mimi na shilingi ngapi, unapunja, unaweza kufanyia kazi mbovu. Nahitaji tufanye kazi kubwa, yani iwe kazi nzuri sana, itikise hapa Musoma, unaona? Sio maisha nipata.
Nimekusoma.
Ya, ile hata watu wa nje wakiona kumbe Musoma hapa kumbe kuna vipaji.
Kuna vipaji
Kuna watu ni hatari yani, umeona?
Havana va nyumbani.
Ya.
Vana vipaji.
Hapo si unajua nyimbo yenyewe inazungumzia mapenzi. Ya, mtoto mzuri mwenyewe amesifiwa.
Mambo ya murembo mrembo. Mambo ya damu damu
Hatari sana.
Si unaona?
sana.
Kwa hiyo nyimbo inatakiwa
200,000 yani kwa sababu hapa ni nyumbani.
haina shida. Kuhusiana na hiyo 200,000 haina shida. Kwa mimi hapa tu labda mnipatie namba yenu, yani warushie.
Aha.
Mpe namba.
Nipe namba.
Mpe namba.
Sasa hapa ngoja tuanze kazi.
Chukua basi humu, chukua hii.
Andika.
Baba, kwa kazi hapa umefika. Mimi nakupigia
Andika tu, andika tu.
0711 52 54 25.
Sawa.
Nakupigia kazi mwenyewe utajua kwamba kweli Maputo na mwenzio Nyanza hapo vizuri.
Zaidi.
Kazi kweli, sikia kama maneno ndugu yangu tena.
Sisi tena.
Wapi?
Sasa mpaka umepata historia yetu kaka, hujaamini tu.
Wapi tumevuruga tena?
Nasikia hapa Musoma hapa kuna kameramani wenu, sijui director, sijui yule yote tumemfunika. Kuna mshikaji kasema kaambia mwanangu mumemkalisha.
Acha wewe. Wazi kabisa.
Muhazi, vitu vyetu si fresh.
Basi mimi hamna noma mtu wangu. Tufanye kweli.
Haina shida.
Sema nini?
Na umecheki? Yeah, umecheki?
Nime namba
Ya, nimetuma kabisa na hela hapo. Moja kwa moja.
Umeshatuma naye? Baba.
Yaani nimeshatuma na hela moja kwa moja. Angalia.
250.
Tumemaliza, nimekuwekea na bonus na kitu
Sasa sikiliza, usitufelishe kesho mapema. Tunakucheki location mapema.
location. I say mimi pale nafika saa 1. Hiyo saa 2 hiyo yenyewe mtafike.
Haina shida.
Yaani sisi saa 2 tupo pale.
Sasa hamna shida.
Tushafika kitambo.
Hamna shida kwa sababu nimemwacha hapo bi mkubwa. Ngoja niende nikamalize naye mambo.
Basi sisi amani baba.
Pamoja.
Hamna noma tu.
Sawa.
Poa. Kesho hiyo sasa.
Poa poa.
Haina shida.
Poa, hamna noma.
Haina shida. Wewe rudisha tu kidogo. Sawa.
Hela imeingia hii. Pata. Kwanza leo nenda kulala baa. Nenda kulala baa.
Yaani kama unanipa vibe.
Ninamzuka.
Tabia wallahi inavutia.
Mo.
Yes, niambie.
Mpaka nao mbona wafiki?
Oh, nimetoka kuwapigia, wameniambia kwamba wapo njiani wanafika, si muda tu watakuwa hapa.
Ngapi wanafika?
Si muda mrefu jamani, naomba tuvumilie kidogo, watakuwa hapa. Sawa? Jamani, tuvumilie kidogo.
Mimi nina kazi yangu kwanza, kani nikashuti video nyingine. Kwa hiyo unapozidi kunichelewesha sikuelewi.
Nipatie tu dakika chache, watakuwa hapa, tunamaliza sasa.
Okay, kuja niwait.
Tulia baba.
Jaji bwana
Niliho.
Niliko.
Ah. Eh? Sokayo musigara jaji.
Sokayo mbane. Sokayo.
Sokayo.
Sokayo sigara yane.
Jane, sokayo.
Kwani mtu mwenyewe ulimpa kazi nani?
Ni nani? Maputo na jamaa yake yule nani Yaza.
Maputo?
Ya Maputo.
Sidhani kama huyo mtu anaweza akafika sasa hivi.
Kwa nini?
Unajuaga lazima ufanyeke hivi. Hapo ndo steam unazi we oligwa jaji we.
Unasema jaji, unazungusha steam jaji.
Jaji.
Karazungusha karagu.
Hapo sasa ndo maruani, mashetani, mizimu yote tunapata kichwani.
Ah, jaji.
Oh!
Sasa jaji. Sasa bora kopo linaisha jaji.
We
Mhudumu hapo ngombe inapigwa bado.
kunywa.
Inarudiwa
We kunywa, sisi na pesa mtu na ndugu.
Ndio.
Nina pesa kama Mkristo.
Mwanzo.
Nina pesa kama Mwarabu.
Director Maputo.
Mimi ndo director Maputo. Hii Musoma yote anatujua we. Tunajulikana.
Maana nishampatia kazi yangu mpaka sasa hivi hajaniletea.
Unatia kazi na akashindwa kutimiza. Se. Hebu samahani, ngoja nimpigie afu tuone. Sawa. Samahani lakini.
Wewe mwanangu. Oh, hatari. Agiza.
Mama leta pombe.
Wewe sikiliza. Huyo mtu wako anapiga, msikilize kwanza. Mwambie alielewe.
Tupo kazini.
Mpokee. Mwambie nimelazwa anatumia dozi. Mwambie.
Hello. Mbane.
Maputo. Uko wapi ndugu yangu mpaka sasa hivi?
Mbane gara kwenda kumsakiria mbane.
Choreshana ndugu yangu sasa. Hebu angalia ni muda gani nimetumia tumekaa hapa hivi tunawasubiri.
Ndugu yangu. Kuna dharura kidogo imetokea tu gara kwenda maewani. Gara kwenda hospital mie. Nimempeleka ndugu yangu bwana Maputo anaumwa.
Sawa, dharura ndio zinatokea, lakini unawahi kutoa taarifa mapema. Sasa hebu angalia tumefika hapa tokea saa 2, sasa hivi ni saa 6. No, hapana ndugu yangu unanifelisha sana.
Ndugu yangu wewe subiri tu, tunakuja.
Sasa nimetumia kiasi kadhaa, nimetumia kiasi cha fedha tayari kimeenda hapo. Utaweza kunirudishia sasa?
Au ufanye kesho asubuhi, maana sasa hivi mambo bado na kidogo ndugu yangu.
Nimelazwa.
Unajua lugha luzungu.
Gara kwenda bana.
Basi poa, kesho saa ngapi?
Asubuhi na mapema, mapema.
No, mimi sitotaka tena kufanya kazi za maneno. Ya. Okay, poa, lakini mwanangu utakuwa umenifelisha sana, yani sana sana, yani sana tu.
Au kweli ndugu wangu, kweli. Kabla mimi kudanganya.
Basi poa, lakini mwanangu umenifelisha ile sijapenda yani.
Haina no.
Wewe kabla kuku hajaamka.
Basi poa, hamna neno.
Ai, ukweli.
Jaji, kata simu jaji, uongeze pombe jaji.
Kata simu, kata simu.
Kanambane wala arakwenda kuntoa kwenye mudi. Aya.
Agiza pombe jaji.
Wewe kunywa pombe, kunywa pombe.
Vitu Maputo. Maputo.
Maisha, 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 maisha. Oh, oh, maisha. Oh, maisha. Oh.
Amesemaje?
Ananiambia eti anasema eti yule mshikaji wake nani Yaza anaumwa, yuko hospitali pale amelazwa. Kwa hiyo kesho saa 2 tena.
Tuwe hapa ya.
Hoje kama kesho nitakuwa na muda.
Jamani naomba tu tufanyeni.
Unaweza ukatafuta watu wengine na una haupo serious na kazi yako.
No, jamani naombeni tu mnivumilie kwa hilo lililotokea. Maana hata mimi mwenyewe sikuwa na hiyo kwamba itatokea itakuwa hivyo. Kwa hapa sasa hivi jamani.
Utawapaje watu kazi ambao wafahamu?
Nimefika ndio siwafahamu, lakini nimekutana na Sifa na nikaona labda ni madirector wanaofaa, lakini ndio kama hivi imetokea.
Sikia watu kwanza waga ni matapeli.
Mimi hayo
Wewe unaangalia Sifa? Ah. Okay, mimi siwezi kweli kufanya kazi na wewe tena, maana kwanza umeisha niharibia muda wangu.
Lakini jamani hayo yote yametokea, tusianze kuyajadili. Tuje kesho tuone. Ikitokea kesho tena kama haya ndo tuvurugue tulichokipanga.
Huko muda wote tunapoteza hapa muda.
Sio kwamba tunapoteza muda wote.
Wewe umetuleta hapa kutucholesha.
Sijawacholesha jamani. Simuona matatizo yenyewe yametokea. Kwani mimi nataka jamani.
Kulala tu. Kulala kulala maisha.
Rajipe mwenyewe, Rajipe mwenyewe.
Maisha. Jaji baba, jaji baba. We.
Vipi Diana? Mama yupo ndani au?
Katoka.
Ah, lakini mzima si ndio?
Mzima.
Eh, niambie, naona nimecheki message yako umenitumia asubuhi. Ndio nimekuja.
Mimi nilikuwa nakuomba niruhusu ili nikashuti, kuna kundi fulani ameniomba nikashuti nao movie.
Hivi Diana, yaani bado kichwa chako kinawaza mambo ya kuigiza, si ndio?
Mimi napenda pesa wangu.
Hata kama nikupenda Diana. Kwa hiyo yani bado wewe unafikiria mambo ya kuigiza tu?
Hapana. Kumbe nikiigiza kwani kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo, si ndio?
Sasa kama kuna tatizo.
Uniletee tena drama, si ndio?
Mimi nakuamini na nakupenda, siwezi kufanya kitu chochote kibaya juu yako.
Ah, mimi sijui hata nikwambie nini. Yaani Diana urudi kwenye maigizo tena.
Mimi nilikuwa naomba tu ruhusa unipatie.
Sasa sikia. Yaani nakuruhusu kwa sharti hiyo.
Mama.
Ewa.
Asante. Nikuelewa.
Ah, sio kwamba sijui nini. Mimi nitakuvunja miguu kabisa Diana.
Nakuelewa.
Hicho kichwa. Wewe ongea yote. Yaani mimi ndio hilo tu. Yaani sina kitu kingine tena yani.
Nakuelewa. Mimi siwezi kucheat hapo chochote kibaya. Sababu zibaki siku chache tu unitoe hapa nyumbani. Kwani nifanyie matendo mabaya kama hali yangu?
Hakuna shida. Ngoja mimi niende kwa sababu naenda na muda, lakini ndio hivyo tu. Yangu ndio hayo. Sina kitu kingine. Naenda na muda.
Mpata Nyanza huku. Wewe Rachu achana naye tu kwanza, kazi yake mimi sielewelewi. Mimi nishapata Nyanza. Wewe mwache tu apambane huko Majita huko. Mimi niko huku, niko kumsoma huku. Na Maputo sunawapata? Nimeshampata Maputo, nimeshampata na Nyanza, au wanatosha hao. Na hiyo Rachu wewe achana naye tu. Ah, sawa. Umesikia? Nyanza atatufanyia kazi nzuri sana. Achana nao.
Si unajua mambo yameniwekea karibu haya. Kwa hiyo sasa yani si unajua sijui nasema. Lakini cha msingi kwamba hivi nataka nikuweke nafasi ya mbele, nafasi ya juu. Yaani wewe unataka pale kwa wastani wewe wa kwanza. Lakini mimi sijaona pale nzuri zaidi yako. Unaona? Wewe sasa sikiliza basi kwanza, duniani wawili wawili. Duniani wawili wawili.
Lakini Maputo au sio? Tunatufanyia kazi nzuri sana. Nimeacha madirekta wengi sana huko Majita huko Mrangi huko, nimewaacha nimewafuata nyie. Mnafanya kazi nzuri sana.
We.
Yaani wewe na Nyanza mnafanya kazi nzuri sana.
We.
Umefunika Rachu. Rachu ndio kanafanya
Yaani sikiliza, sisi tumepiga kazi nyingi. Za mastaa wote hao.
Kwa nataka nikupe nafasi ya juu mama. Maana pale mimi ndo nashikilia mitambo. Mimi ndo mwenyewe, sio? Kwa hiyo cha msingi sasa, yani nisitaki kuzunguka sana. Nikaribu ladha maneno. Kwa hiyo cha msingi sasa ni wewe mwenyewe.
Umemaliza?
Ndo naanza, maana ndo naanza hapa yani.
Haki hapa kama ndo mwanzo sasa the movie linaanza.
Tu, yani hadi majita huko.
Super director, yani huko kuna jamaa mmoja wa Nyakato huko. Nimempigia kazi kanitia mahindi huko, nikachukua mahindi debe 8.
Ah, wala kina Dimi Sound wale. Wewe uliwapigia kazi?
Eh!
Ah, wewe jamaa hatari wewe.
We, eh.
Kubona uliwafanyia ile kazi ndio maana yani ilikuwa kali sana yani.
Imebam bam.
Ah, see, yani WhatsApp.
Musoma yote ime bam bam.
Hello. Subiri nakupigia bana, nakupigia. Ah. Unanisumbua, nakupigia sasa hivi eh. Ah. Ngine bwana. I see, yani watu wakishajua yani umeshakuwa superstar yani wanakusumbua sumbua sana yani, eh? Muda nao umeenda. Oa hivi, oa. Oa Maputo. Maputo. Oa mwanangu, mbona tuelewi mwanangu? Mbona tuelewi, eh?
Ah, si unaua sana. Nini?
Nyanza. Nyanza. Ise.
Jina langu hilo.
Yeye ndio mnaharibu sana kabisa.
Nasikia.
Tufanye kazi, tumekuja kufanya kazi, tufanye kazi, kila mtu afanye yake. Sio hayo unayotaka kunifanyia mimi.
Ndio mambo yenu. Ndio mambo yenu mnaofanyia wasanii.
Eh?
Eh?
Yaani unataka nijirahisishe tu kirahisi.
Ndio mambo yenu mnaofanyia wasanii.
Dada, sasa dadangu, siameisha dada, siameisha, nimeshakuelewa.
Kisa nitakuwa nafasi ya sitaki.
Wewe Nyanza. Wewe tunaleteana masuala ya kipuuzi. Unafanya nini hapo? Nimekuzumu, nimekuona kitambo, nimekuona kitambo. Wewe ndo tunaharibiana kazi wewe. Hapo siku zote ndo unaharibu kazi wewe. Sawa? Kuwa na akili wewe. Hatujaja kwenye mapenzi hapa. Tumekuja kufanya kazi. Afu mademu wazuri wazuri wote unatongoza tongoza wewe. Mimi nakuzumu tu nakuzumu.
Sasa baba.
Ingawa mimi siutaki. Sawa, tufanye kazi. Wewe unatongozaje tongozaje ovyo? Afu mademu wazuri wazuri wote unatongoza tongoza wewe. Mimi nakuzumu tu nakuzumu.
Sasa baba mdomo wewe una nini fanyeje?
Sawa, mimi nimekuona wewe.
Umesikia? Ndio mambo yao.
Nataka nipate tuzo mwaka huu. Director bora, super director. Wewe unataka kuniharibia kazi? Unataka kuniharibia kazi? Ana kazi kila siku. Ha? Una upumbavu gani wewe?
Afu, I say dada, nilikuwa nakuheshimu sana dadangu, nilikuwa nakuheshimu sana.
Sio mheshimu, nimesikia yote najua. Yote nimesikia. Wewe
Kwa umesikia jipi wewe bana, umetoka huko acha zako wewe.
ngoja kwanza. Kila nikikuletea mademu wazuri wazuri hapo unatongoza. Leo nimekuchoka. Sasa sikiliza, sishuti. Sishuti, nimegaili.
Sasa ndugu yangu, hii kazi ndugu yangu.
Basi nimegaili kushuti kwenyewe.
Mambo ya nje hawa hili lao moja.
Nitashuti pumbavu pumbavu kama wewe unatongoza tongoza mademu tu.
Hawa sasa mambo ya nje unaleta hapa kazini wewe.
Wewe tumekuja
Kazi ni wapi? Sishuti, sishuti.
Sasa unaenda wapi wewe?
Tulete na upumbavu, tulete na upuuzi hapa. Sishuti. Wewe uniletea mimi ujinga.
Maputo vipi Maputo?
Sishuti.
Ah, Maputo naona nichanganya haya.
Unaniharibia kazi. We mademu wote unatongoza. Kila demu nikikuzia unatongoza. Kila demu moyo wako lazima uwe na mipaka. Moyo lazima uwe na ukuta.
Mbona shughuli sasa?
Sio unapenda penda ovyo. Sishuti. Wewe mwenda wazimu nini wewe?
kufanya kazi, tuondoke.
Nyanza, Nyanza.
Umesikia eh?
Na sishuti.
Tuvuruge.
Hawa lao moja.
Na sishuti.
Kwa unaenda wapi sasa?
Naondoka sishuti. Wewe utatongozaje tongozaje wanawake tu hapa? Wamekuja kujirahisisha, wamekuja kutongozwa hapa.
Tumekuja kufanya kazi, tunachotaka kufanya kazi yetu tuondoke.
Ona sasa nenda, nenda, nenda tu, nenda.
Umesikia eh?
Nenda, subiri tutakutana, nenda tu.
Msichanganye.
Wewe mademu wazuri unatongoza wewe.
Wewe nenda, wewe kama mna mdomo.
Hawa ufanye mchezo wao.
Tunachotaka, tunataka utushuti tuondoke, usituchanganye.
Yes. Mmetuleta hapa Sikiliza.
Tumetoa hela yetu, imekuwa
Tumetuleta
Imekuwa West Nyanza, Nyanza.
waste time.
Mbona unafanya kinyume?
wewe. Kwenda! Unanitisha.
Hivi mkoje? Wa Nyanza, Nyanza.
Njoo, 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 njoo. Oya bro, njoo. Njoo. Yeye ninapokuheshimu hivyo wewe unakwenda kutembea na demu wangu wewe.
Ah, mimi hapana, unasingizia ndugu yangu. Mimi nimeoa.
Hivi ninapokuheshimu wewe unakwenda kutembea na demu wangu wewe.
Mimi nimeoa bro, mimi nimeoa.
Umeoa si ndio? Kwa hiyo demu wangu oya sikia.
Ah, demu Amna, yuko ndani, yuko huko.
Yuko ndani au yuko ndani?
Mimi nakwenda kwao baba.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Sasa kwao mimi.
Yuko wapi? Yuko kwao si ndio? Ah, kwa hiyo hebu demu wangu unafanya naye kazi gani labda?
Alikuwa kazini tu.
Ulimchukua kufanya naye kazi au kuja kufanya naye ujinga unaocheza nao?
Baba mimi.
Napoongea na wewe niangalie nitakuumiza.
Sawa baba. Nimekuangalia.
Demu wangu yuko wapi?
Mimi sijui baba, tulikuwa kazini.
Hao sio. Ah, kilichokutuma kwa hiyo mimi nashana na wewe siku zipi? Nashana na wewe si ndio?
Tupo kazini tu baba.
Nashana na wewe si wewe nitakukata kichwa.
Tunafanyaje ndugu yangu?
Yaani nitakukata kichwa umesikia? Alafu nakuongea wewe angalia huku wewe vipi? Wewe hivi naweza nakuheshimu hivyo wewe unakwenda kutoka na demu wangu wewe?
Sawa ndugu yangu. Ah, hapana, mimi unasingizia.
Nakusingizia si ndio? Kwa mimi nimetoka huko nimekuja hapa kukusingizia si ndio?
Unasingizia, mimi nimeoa.
Unaletea drama eh? Maigizo mnaocheza ndio unaletea hapa si ndio?
Ndugu yangu, mimi nimeoa ndugu yangu.
Nitakuumiza bro. Nitakuumiza. Yaani sitaki utoto umesikia? Yaani maigizo mnaocheza unataka kuletea.
Mlisho.
Ah, ndugu yangu bwana, kama ungekunisaidia.
Sikiliza. Umeona? Unajua wewe tulia huko kwanza. Tulia huko. Unajua nini Mlisho? Hizi kazi zetu hizi tunazozifanya hizi. Unajua mwanamke ukishamwelekeza vizuri, ukishakuwa naye karibu.
Unasikia bro, sikia bro.
Ngoja kwanza basi nimalize. Ukishamwelekeza vizuri, ukisha nini watu majirani na watu wanajua kwamba nini?
Mwangu sasa kwa yupo, huyu mshikini.
Tulia hapa, tulia hapa.
Yaani nitakuumiza bro, nitakuumiza yani.
Wewe nifahamu vizuri.
Mlisho, unajua kuna kweli kabisa ni mwanangu, unasikia? Ngoja kwanza Mlisho, yaani wewe kausha mwanangu, umeona? Sisi tumekusikia. Kuanzia leo demu wako hatumuiti tena location. Kweli kabisa tuamini. Sawa. Kweli.
Kia Mungu. Hatumuiti tena. Tena.
Mungu. Ona sikilizeni. Sikilizeni mnisikia? Msinifanyie drama hapa. Yaani msinifanyie bro.
Ngoja kwanza brother.
Wewe sikiliza wewe bro. Unachotaka umesikia? Yaani sitaki kuona mazoea na demu wangu umesikia? Ni yaani nitakuumiza, nitakata kichwa hicho, nitakuumiza bro, sawa?
Poa Mlisho mwanangu. Poa.
Poa si ndio eh? Poa, yaani mimi nitakuumiza wewe chizi. Yaani nitakuumiza. Wewe unajifanya Mlisho wa mtani. Yaani nitakuvua nguo zote zitakuvua wewe chizi.
Tumekusikia Mlisho.
Wewe bro wewe. Nakwambia na wewe tulia. Tulia nitakuumiza.
Tumekusikia.
Haina shida.
Nitakuumiza mtu mimi hapa. Nitakuumiza dogo.
Mlisho tayari tumekusikia babu, huyu mimi nitampanga. Sasa nitampanga usijali. Wewe nenda
tu. Yaani kwanza yaani una bahati nimesikia kwa watu tu. Lakini ningekukuta wewe.
Ndio baba.
Angekuwa saizi mochwari.
Ndio hivyo. Si hatumuiti tena demu wako location.
Ah, mimi nimemaliza hivyo.
Wewe. Baba nitakufa.
Huyo Bruce Lee au Arnold Schwarzenegger?
Mama anagonga huyu. Baba afu unacheka.
Wacha kutongoza.
Acha basi kunicheka na kati. Sitaki kukuta ndugu yangu.
Wewe mimi nakwambia siku zote mwanangu, usini overtake sana.
Mama bro apige huyu.
Ngumi kama lori la mchanga au lori ya kokoto lile.
Ningejua aliniambia toke nje leo Mungu wangu. Ai mama amegonga huko. Nigonga ngumi. Sasa no. Mama, haya mambo usiyafanye yawe mengi. Ukawa unatoka nje ya mada unaingia unaweka nini? Yaani cha msingi ni kwamba ni nataka mama uwe star.
Kweli.
Nataka uwe star. Umeona? Mambo mazuri yanavyokwenda. Eh? Oh, sijui nini nini mama anaenda kuvuma ona nini. Hayo mambo utasikia tu huko. Jamani. Sasa nisitaki kuchosha mama, sawa? Wala nisitaki kuongea mengi yakaja akakukera mtoto wa watu, sawa? Yaani mimi sina neno wala sina kila kitu cha kuongea hewa yako, lakini neno ni moja tu mama. Na jambo hilo moja tu, kabla sijaongea, sawa? Haya maswala mengine hayo achana nayo, ni juu yangu mimi, maana mimi ndio boss, sawa?
Mm.
Sasa wewe msichana kama wewe mzuri, Nimetokea kukupenda na kukuelewa. Umeona? Kwa hiyo sasa sitaki kuongea mengi. Yaani neno ni moja. Nataka nikupige vitu vya maana mama. Yaani shoti zinazofuata sasa hivi kuanzia sasa hivi napiga 1, 2, 3 zote zako wewe. Mimi nakufanya uwe star mama. Nimeshakwambia nataka ungaravye. Ungaravye uwe star mama. Oh, utaki kuwa star mama. Cha msingi wewe. Nikubalie mwenzio mie. Ungaravye. Chibuno. Mama wa kwenda kuwa star. Kweli? Unanipenda?
Kweli nakupenda.
Jamani, Ni nani? Aya. Safi. Sasa mama, kutoka hapa wewe ni star. Nikufanye nyota yako ing'aravye mama. Uwe juu. Hautaki mama. Sasa nikisema mama wewe. Watanikoma mimi, watanikoma. I say, sasa dada nikwambie sawa, kwa sababu umeshasema unanipenda mimi na mpango tena sio mwingine, nina mpango kukuoa wewe. Na kuoa wewe.
Mama Yaani wewe ni mke wako?
Mke wangu mama. Achana na maneno ya watu hao wanafiki tu akina Maputo wale wanafiki tu wa shamba kale kafupi kamikake shamba shamba kale. Wote niambie nini sasa zaidi yangu mimi yani mimi ndio mkali kuliko kale kashamba. Ha? Niambie basi. After subiri. Kabla ya kusema yote, sawa? Yaani wewe ukishakubali kuolewa na mimi, na kununulia magari haya. Magari mawili mama.
Yanayotembea.
Yanatembea yale, achana magari ya watoto wewe, magari gari. Kudrive mama, una drive mama, unakimbia unang'ang'ana. Mtu anashangaa kwanza. Kudrive mama mapema, mapema. Sawa? Yaani usijali. Usijali.
Sawa.
Ah, usijali, ni vitu vya kawaida hivyo. Wewe Maputo, gari mshamba Maputo. Maputo. Gari mshamba mno. Maputo. Yaani kati ya washamba ambao nimewahi nao kazi, yule ni mshamba dunia saba.
Kwanza anaonekana mwenyewe.
Wewe unamuona kwanza pigo zake za kishamba shamba, mavazi yake uyaoniga.
Hata apendezi kama wewe.
Umeona? Samboi mimi, safi safi. Jamani. Wewe dada wewe. Na hapa ndo mwanzo. Sasa huyo Maputo akikwambia, yaani ukisikia kwamba anakufuata, anakuambia masuala yangu eti sijui ulikuwa umeenda wapi, sijui amekwambia nini, wewe mkaushie. Mwambie alikuwa ananipa kazi huyu. Sawa? Yaani wewe usiongee neno lolote. Sawa mama? Nikisi.
Unajua kama nilivyokuambia, oh kakako mnoko yule. Ah, unajua nini? Ah, wewe mwanamke mzuri sana, umeona? Ya tena mzuri sana. Umeona? Sio kutembea na yule Nyanza. Yule Nyanza hana mwelekeo pale alipo hata mmoja, anamseti kama remote, nambonyeza huku anaenda huku, nafanya hivi anafanya hivi, yani chochote nitachofanya hivi. Nikimpeleka huku huku, yani anakuwa kama selele la mchanga hivi au la kokoto. Umeona hana mwelekeo. Umeona? Wewe hapa sasa cha msingi. Wewe nielewe mimi. Wewe mwenyewe jana simuona zile shoti za jana zile. Nikakoa. Weka hivi, weka hivi. Nyanza nataka unipigie hivi shoti za maana ni. Umeona? Yule kaka kule mnoko mnoko mbea mbea anatufuatilia fuatilia sana. Umeona? Mara acha sanaa, mara acha kuigiza, mara acha utatusua, mimi nakutoa wewe mwaka huu. Umeona? Sasa cha msingi hapa nataka unielewe kitu kimoja. Nimekuita hapa mwenzio. Si unajua nimekuelewa na kupenda. Umeona? Nakupenda hatari. Sasa nakusikiliza wewe unasemaje?
Unapenda kweli?
Mimi nikuongope. Wewe unapoteza muda kwa nani? Kwa Nyanza? Yule Nyanza ana mishe zote, unapoteza muda pale. Mimi ndo brigadier afu mimi pale ndo kila kitu. Yule Nyanza namtuma mimi. Yaani pale anaishi kwa ajili yangu. Sijui unanielewa? Yaani afanyi lolote, asemi lolote mimi. Wewe cha msingi kuwa na mimi. Wewe mwenyewe utaona matunda sana jinsi ninavyokutoa. Umeona? Sisi ndo tunakutoa. Wewe mwenyewe umeona jana zile shoti nilizokupigia zile shoti zile. Shoti nimekupigia shoti za maana. Toto umeona? Sasa nataka nikupigie shoti zile za uhakika zile nakukalia hivi namwambia Nyanza nataka umpige hivi. Alembi yule. Kwanza yule anaishi pale kwa ajili yangu. Yaani chochote pale anachofanya kwa ajili yangu. Mimi ndo kila kitu. Mimi ndo brigadia pale. Umeona? Wewe cha msingi sasa hapo tusinani sana bwana. Sasa tunafanyaje? Nani yangu? Ha?
Nimekubali.
Wewe. Kwa hiyo umekubali. Yaani hayo ndo maneno. Sio unatembea na Nyanza unapoteza muda wako bure. Umeona? Sasa ili hapo tusinani tusipoteze muda hapa. Umeona? Mimi jioni nafika pale kwako. Si unajua nakuchukua. Hiyo jamani nimemtuma akashutia harusi huko bondeni huko.
Anarudi saa ngapi?
Nadhani hiyo harusi mpaka usiku kwenye majira saa 6 saa 7 ndo atamaliza. Wewe cha msingi unakuja pale ghetto, si unajua ghetto yenyewe ile ile ofisi ile ile sasa usiumbe yumbe. Chochote. Sasa wewe nenda kwa sababu kaka yako mimi namjua mnoko sana ni.
Kwani utanifuata saa ngapi?
Mimi pale majira saa 11. Saa 10 au saa 11 hivi nini nitakuwa fresh. Au sio? Wewe.
Bye.
Bye. Hapa mimi nimemwacha Nyanza, mimi mwenyewe naenda kati hapo naenda kununua nini? Basi nitakucheki cheki baadaye kwanza.
Sikia nikwambie. Hebu subiri hapo. Unaenda wapi? Tulia hapa. Unajua nimekupa 300,000.
Mashine ilikuwa inazingua. Umeona? Sasa tumemwita fundi kutoka Nyasho huko, amefika pale kati ameangalia angalia naye kumbe mdwazi, tukaenda kumchukua jamaa mmoja hivi hapo mjini, amekuja kuangalia naye kumbe mzinguaji.
Hebu niambie, imeisha video haijaisha?
Video bado viklipu fulani vikuunganisha vile tulivyoshuti Mwanza, umeona? Na kuna vipande fulani vya pale bondeni pale. Tuunganishe kazi itakuwa fresh yani.
Kwa hiyo nikwambia unirudishie hela yangu inawezekana? Tuachane na hicho kitu.
Sasa Victor, nitakurudishaje na nini hali yako?
Rudi hapa juu. Mimi mpaka sipendagi hivyo vitu. Mimi naongea na wewe, tulia hapa. Tuongee tumalizane. Sawa. Nirudishie hela yangu niachane na hivyo vitu. Sitaki tena hiyo video.
Sasa hii changamoto hiyo.
Changamoto kivipi? Niingie ndani kabebe kamera au nichukue mashine niondoke?
Sasa hizi ndo ofisi yenyewe rafiki yangu ukibeba tutaishije mjini hapa?
Baba, unajua mimi kabila gani?
Sasa masuala ya ukabila tena. Kesho
Nimekwambia siwezi kuondoka hapa mpaka nipate kazi mwanangu.
Kesho asubuhi itakuwa fresh.
Babu, hauna kovu hata kidogo kwenye mwili wako, si ndio? Nataka nikuweke makovu na manundu watu wajue.
Amna, Victor, wewe rafiki yetu.
Yuko hapo na mpumbavu mwenzako?
Na sasa yupo ndani. Yeye ndo alikuwa anarekebisha nimemwachia nani.
Muite.
Nyanza.
Si umeona kajificha huko ndani
Nyanza.
Si umeona? Usiende ndani na wewe kwenda ukajitulia hapa hapa kwanza tumalizane. Muite hapa hapa aje hapa tunamalizana mimi na wewe. Yaani naondoka na kila kitu leo.
Nyanza.
Aje atakuja vipi?
Inawezekana yupo busy kwa sababu
Sasa nikwambie, mwanangu nataka changu leo. Leo nataka changu, niondoke na video au naondoka na wewe magetoni. Wako kule watu watakushughulikia vizuri tu.
Victor, unajua mstaarabu wewe.
Baba ustaarabu lakini sasa wewe na mama hujataka mimi niwe mstaarabu. Mwanangu. Hela niondoke na wewe au nipate video?
Amna bwana. Kweli kabisa yani Victor
Sio bado bikra, eh? Wewe si bikra.
Usifike huko Victor.
Wewe si bikra. Acha kuact mwanangu, unaniigizia. Mimi waga siigiziwagi mwanangu.
Kweli.
Kwa hiyo video napata sipati?
Video kesho asubuhi njoo. Kweli.
Baba. Uje mimi sipendi aga sasa kuniaga watu. Video napata sipati? Nyanyuka bado, nyanyuka.
Kesho asubuhi.
Nyanyuka baba.
Kesho asubuhi.
Tulia, tulia.
Kesho asubuhi.
Tulia, naomba utulie nifanye kazi yangu mpaka nimalize. Tulia babu.
Victor, kesho asubuhi kweli kabisa. Kesho asubuhi njoo.
Tulia babu. Tulia babu. Hii video yangu napata sipati nikuuliza.
Kesho asubuhi. Mimi si nimekwambia kesho asubuhi.
Asubuhi.
Kesho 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 asubuhi.
Nyanyuka babu. Bado bado babu. Tulia. Tulia. Tulia kama mama. Tulia. Njoo babu.
Kesho
Njoo, njoo, njoo.
Kesho asubuhi.
Nyanyuka, nyanyuka mwanangu. Wewe mwanangu mimi ni chui unajua.
Ndio.
Unajua mimi ni chui.
Kesho asubuhi wewe njoo.
Unajua mwanangu ni chui.
Kesho asubuhi njoo.
Unajua mwanangu mimi nani?
Yaani nakueditia fresh. Kesho asubuhi wewe njoo chukue kazi yako itakuwa fresh.
Siondoke hapa, mwite mwenzako. Mwite mpumbavu mwenzako, mwite pesa.
Nyanza. Wewe Nyanza. Nyanza.
Oya mwanangu, unajua unanifanyia
Yupo ndani. Yupo ndani. Kweli yupo ndani.
Mimi waga sitaka niangalie. Angalia nani? Sikia nikwambie mwanangu. Leo mwanangu lazima nikupangue pangue kila kitu.
Victor nisamehe, kesho asubuhi nimekwambia kesho asubuhi kazi yako napata Victor.
Mwanangu 3,000 nini? Action.
Victor, kesho asubuhi mimi kazi yako itakuwa fresh hadi kila kitu.
Niangalie.
Kwa sababu kuna baadhi ya vipande viwili vitatu ndo sijamalizia.
Huyu mweke mwenzako kwa wapi? Kwani kichapo unakubali kupokea peke yako?
Yupo ndani. We Victor, ngoja kwanza kesho au niache kwanza nikamalizia basi hata sasa hivi kweli kabisa.
Tulia babu, tulia. Sasa mwanangu.
Ngoja.
Simama, simama babu, simama juu. Simama juu.
Ngoja kwanza.
Video yangu napata kazi mwanangu. Nyanyuka babu, nyanyuka. Video yangu napata. Pata babu, hebu tulia babu, hebu tulia juu basi. Kwa tunazungushana. Eti. Simama kimo chako, huwezi kusimama.
Nisamehe.
Nikusamee mimi nimekuwa Mungu. Simama vizuri.
Victor.
Yaani hapa babu mwendo wa Bundesliga, yaani ni mpira la Kijerumani.
Victor ataniua.
Nakuona.
Kweli kabisa ataniua.
Simama basi.
Victor ataniua.
Simama.
Utaniua Victor.
Hebu acha kulia basi. Tabasamu, tabasamu, tabasamu. Cheka. Cheka. Nataka tuongee tukiwa hivi. Tabasamu nimekwambia uso rudisha, rudisha. Nataka nini?
Unataka kazi.
Nataka kazi. Unanizuia nini? Nataka nini?
Unataka kazi.
Eti.
Victor. Ah, mimi nakujua.
Simama basi babu. Unanichukulia mrembo mrembo?
Amna. Wewe katili wewe.
Tulia basi, tulia. Tulia babu.
Umenipiga mangumi sita nauma.
Tulia. Tulia babu. Je, nikuongezee?
Amna Victor.
Haya.
Sasa sikia nikwambie, tuongee vizuri. Funga kiatu, funga kiatu. Funga kiatu, angalia huko.
Aya basi niache basi nikufunge.
Funga kiatu huko niangalie. Funga kiatu.
Victor,
Funga vizuri baba, naishi.
Umenunua wapi?
Sijui utajua mwenyewe. Sasa sikia nikwambie. Tunaongea kiume. Sawa. Napata lini video yangu? Niangalie. Napata lini video yangu?
Kesho asubuhi njoo. Kesho asubuhi na mapema ni.
Asubuhi.
Kweli kabisa Victor, bila kuomba. Nakuomba kesho asubuhi.
Sitaki uli, nimekwambia sitaki ulie. Tabasamu babu, hebu tabasamu. Tabasamu kama hivyo. Napata lini video yangu?
Kesho asubuhi.
Kesho asubuhi. Saa ngapi?
Asubuhi yani saa 2 wewe njoo, mimi nitakesha leo. Yaani silali.
Baba.
Kweli kabisa.
Baba. Ngoma unaijua jina lake?
Shimigimigimi. Si ndo shigimigimi.
Kumbe hata nyimbo yenyewe maskini haujui. Yaani umekanyaga nini? Mkia wa mge. Alafu mwambie huyo bwege mwenzako. Nikimshika baba. Wewe si umepokea maumivu haya? Kwani mbona alafu haujapasuka maskini? Basi nikupasue hata kidogo.
Amna. Victor, kazi yako kesho asubuhi njoo. Kweli kabisa. Yaani wewe na sisi tusigombane.
Kweli?
Tufanye kazi kweli kabisa. Unajua katika mtu mstaarabu Musoma hapa mstaarabu sana Musoma hivi. Kwa Victor utani.
Sitaki ulie baba, nimekwambia tabasamu. Tukiongea mimi na wewe nataka utabasamu, relax babu. Okay. Naondoka. Mwambie mpumbavu mwenzako. Huyo bwege mwenzako mwambie hivi. Nikirudi baba. Leo unajua nilikuwa nakufanyisha mazoezi tu.
Bila kujua wewe.
Baba.
Bila kujua vizuri.
Baba. Nikirudi hapa. Wewe ipo si imekaa kama Kisomali? Baba naondoka nayo hiyo. Sawa.
Basi nenda. Hapa yani
Usilazimishe kuondoka, unaniforce kuondoka.
Hamna.
Wakati mimi nakudai au sikudai wewe?
Unanidai kweli, una haki ya kunidai.
Sasa mimi naondoka. Wele wako. Wele wako. Huyo mpumbavu huyo. Nyasa nikimshika. Mbona kisha kwako kidogo?
Na yeye unampumua kumbe.
Sawa. Baba nataka kazi, sitaki kupigana mimi.
Ah, poa. Poa, kesho asubuhi Victor ni.
Sawa. Nakuja.
Kweli kabisa.
Nakuja baba.
Kweli.
Kumbe ilikuwa hujui eh?
Nilikuwa sijui.
Nimepitia mgambo baba. Naondoka.
Huyu Victor huyu anafanya kazi jeshini au? Nataka sema kipigo hiki. Nimegairi.
Tufanye haraka haraka basi kidogo niwahi kwanza huko.
Sasa una haraka gani?
Eh?
Uko na mimi au?
Sasa unajua tumeacha watu huko.
Ah, wao siwajai. Cha msingi tu. Alafu kwa tukianza kufanya.
Yaani sasa tukitoka hapa sawa, sini zote ambazo ziko huko nikifika tu mimi huko, maana mimi si ndo bosi, nikishafika huko hakuna atakayecheza simu yoyote zaidi yako wewe tu.
Inakuwaje? Mimi tu zote.
Wewe tu zote.
Kweli baby.
Hii nakwambiaje? Nikisi. Zote zako.
Zangu. Unajua mimi nakupenda, alafu sana kwa tunataka kukwambia.
Usijali, usijali bibi, mimi sasa mimi nalielewa. Ndio maana nikaamua nikutoe kule mapema, nikulete huko uje ufanye masuala.
Kwa hiyo itakuwaje sasa utanitafuta?
Ah, hawatakutafuta kule maana mimi si ndo bosi. Kwa hiyo sasa tukitoka hapa mama, usijali kabisa, sini zilizobaki zote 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 zako wewe.
Za kwangu mimi. Nikifanya hivyo nitakupenda sana.
Wewe. Ah, usijali. Magai tena ameshaanza kunitafuta huko.
Nani Magai ndo nani?
Mfanyakazi wangu huyo, vijakazi hao.
Ni wafanyakazi wengi.
Hey, mama lazima niwe na vijakazi wengi. Maana mi bosi.
Anataka nini?
Huyu sasa huyu zetu mambo yake yake huko. Sasa tungefanya haraka haraka basi.
Subiri kwanza.
Maputo nimemwacha huko nje anashuti. Alafu sasa hivi ndo kashangaa tu nimekaa hapa, ile jamaa ikaja huko sasa hivi ile.
Akasema. Sasa ndio bosi unamuogopa?
Sio namuogopa.
Sasa shida iko hapo, ndio bosi, usijali hata kama akija.
Sikiliza, sikiliza. Sasa hapa wewe ndio unakosea wewe.
Una haraka sana. Wewe subiri, shida yako iko wapi?
Unakosea.
Sasa ndio bosi, una haraka gani?
Anaweza akaja humu simu.
Wewe si bosi.
Ah, Maputo yule anayoi yule.
Yule bosi hata kama akiwa na wewe bosi, sasa usijali.
Anayoi. Sawa bibi, sasa tungefanya bibi, mbona ni unafanya nakosa nini?
Wewe subiri.
Tungeanza tu.
Alafu baby, unasikia wewe na wanawake wengi.
Ah, mimi.
Wewe
Ah, wapi ulisikia wapi mimi mimi hata dem sina.
kweli waniambia uko na mademu wengi kweli.
Mimi na wewe tu mama, wengine mimi sina.
Mimi tu, wengine hauna.
Sina.
Kweli baby?
Wengine sina kweli.
Alafu nataka ununulie gari.
Unataka nikununulie gari?
Yeah.
Sasa gari.
Yeah.
Ah, gari hapo. Sasa kwenye gari Ngoja kwanza nipige kazi leo.
Ngoja kwanza nini?
Sawa, mimi nakununulia. Yaani napiga leo.
Okay. Baby,
Ehe. Wewe utaila bado unaendelea eh? Uchizi wako bado unaendelea? Mimi nahangaika kukutafuta kule, tuanze kushuti, wewe kumbe upo huku na huyu.
Eh?
Wewe. Wewe mjinga nini wewe? Wewe nilikwambia simu yako sio inaanza size kule.
Unaniambia.
Una akili wewe?
Baba bado sijaanza.
Naona kwa nini?
Si kidogo tu ndugu yangu.
Nyanza, neno la kukwambia nenda kachukua stand na bumu ndio unafanya ujinga huu. Eh? Mbona upo serious? Mbona upo serious wewe? Wewe sikiliza, huyu mwanamke huyu unamharibia maisha huyu. Wewe nilikwambiaje?
Wewe ndio uniambia.
Nilikwambia una siri kule. Sikukupa script usome.
Wewe unaniambia atanipa sini nyingi.
Atakupa siri nyingi wapi?
Shoti nyingi.
Ha? Atakupa shoti nyingi. Shoti za umeme au? Alafu wewe kuwa serious basi. Hii ni kazi. Wewe ndio unatuzalisha sisi madirector, makameramani umejizalisha kwamba tukipita mitaani huko utasikia makameramani wala hawana chochote, hawana lolote.
Ndugu yangu.
Sawa? Wale kazi ya kutongoza tu kulala na watoto wadogo. Wewe una malengo ya kuoa? Wewe una nini ya kuoa?
Mimi nielewe. Hii bado sana.
Umeona eh? Hauna malengo ya kuoa.
We.
Sasa huyu mtoto wa watu ndio unataka umchanganye umharibu, sio? Umharibie. Wazazi wako wameturuhusu. Wameturuhusu tufanye nao kazi, tushuti nao. Sasa wewe unataka kuwapiga mimba, alafu kwa watelekezwe, kwa wafukuzwe, sio? Kwa ujinga. Alafu wewe binti, wewe. Wewe sasa leo ushuti. Nenda kwenu. Sitaki upuuzi. Sitaki ujinga, nenda kwenu. Ananipa shoti, ananipa shoti. Shoti gani? Shoti ya umeme. Mwewe mmoja wewe. Alafu wewe sio kistaarabu.
Kistaarabu
Hao watoto wanaruhusiwa na wazazi wao tuje kufanya nao sanaa. Nyanza, hauna malengo ya kuoa wewe.
kweli baba, kweli.
Watoto wa watu usiongopee.
Ni kweli.
Sawa? Na hii kazi lazima tuwe serious. Wewe mbona unakuwa mpuzi mpuzi kila siku unaniangusha wewe?
Ni kweli baba.
Sasa sikiliza. Shoot, nikute location.
Sasa ningemaliza. Ungeza nimalize kidogo.
Wewe acha huko. Tunaharibiana kazi tu hapa. Mpumbavu nini wewe?
Sasa mimi ni kidogo tu ndugu yangu, au umeshinda hata kwenye
Chukua hiyo, chukua bumu na nani au tutakutana location.
hata sijaanza.
Usichelewe. Mjinga wewe. Fuate location, nakupa dakika 0 tu.
Sasa baba yaani umekuja hata sijaanza.
Sawa. Chukua huko, ujaanza nini?
Ndio nilikuwa navua ndugu yangu shati tu.
Hapo nitakuja nikufumua fumua siku nikutandike tandike mangumi wewe.
Wewe wapi wewe tu wale kama mimi ndugu yangu, sema tu umemisi leo wewe.
Alafu unani overtake kweli mademu akali yote nataka nifukuzie wewe unani overtake.
Wewe si una maneno, wewe si una maneno.
Mimi nipo kikazi lakini masaa kuna overtake wapi bwana? Wewe unani overtake kitu mademu akali akali nataka niingie mimi wewe unaniwahi.
Wewe ulikuwa tu kuingiza maneno muda mrefu.
Mtoto nilikuwa na mind yule sema tu afu nitakuharibia mpaka ukome.
Wapi wewe?
Nyeo, chukua stand hiyo basi. Alafu jana mwanangu ulifeli. Umeona wewe jana ulizingua.
Wapi hapo tena?
Sawa. Wewe umenipanga tofauti kabisa.
Sasa wewe sasa afu nilikuwa nakusubiria tu ongele swala. Sasa ngoja nikwambie. Wewe ndio ulijivuruga ndugu yangu mwenyewe ukajiingiza mwenyewe. Wewe umepangwa hivi. Unakuja kupangua. Ulitaka nifanyeje? Pale kwa unataka nifanyeje sasa mimi?
Kwa sababu yule demu kwanza mwenyewe mlevi. Ushanisoma tumefika klabuni pale jana unaanza kuongea maneno mengine hata yani mengine hata hayafai. Alafu demu mwenyewe mlevi unaanza kuongea ongea ovyo.
Pombe hizo. Sasa ngoja nikwambie pale pale mwenyewe nilikuwa nimeshachanganyia. Sasa mwenyewe nilikuwa nakupisia tu ndugu yangu, nikasema wewe ukijichanganya wewe na kubamiza auongei neno. Hapo nikitoka hapo naweza kuambia sasa ndugu yangu unajua pombe zile wewe shukuru Mungu. Ungejikuta umeingia pabaya wewe. Nilikuwa nakuumiza. Ningekuumiza ndugu yangu ukaanza kulalamika tena. Sasa wewe ndio ungejiongeza sasa ndugu yangu. Wewe ndio ungejiongeza.
Sasa hapa kesho.
Nijipange.
We kesho utaenda kwa yule sister.
Yupi?
Yule tumeshuti leo ukumbini nani yake. Shughuli yake tumeshuti ukumbini.
Sawa kweli kweli.
Sasa amedai kwamba kesho akamaliziwa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani kwake. Sasa mimi kesho hapa nina dharura sitoenda kule, kuna issue naimalizia malizia hapa Kiomboi. Sawa. Wewe utaenda.
Oh.
Kwenda kuimalizia hiyo issue.
Basi sawa.
Sasa sio tunaanza tena kuharibiana kazi kwa sababu wewe kuacha huku unaenda kwenye mambo mengine.
Basi haina shida.
Jioni jioni.
Haina shida. Sasa
Wewe. Kesho hapo jioni kuna sehemu na kutuma.
Wewe.
Kuna sehemu na kutuma hapo, niache kwanza nyumbani hapa free.
Kudadai. Nikashuti tena.
Ukamalizia nani ile pale ya leo yule.
Unajua mshatuchosha.
Umesikia, kwa sababu tulienda kushuti ukumbini. Leo tunaenda, kesho tunamalizia kwao. Sasa pale wewe kesho inabidi uende wewe, mimi nitakuwa na dharura hapa home, sawa? Mimi kesho kuna sehemu naenda hapo, nitarudi hapa chapu haraka home hapa. Si unajua.
Sawa. Haina shida ndugu yangu. Haina, mimi nishakuelewa.
Wewe kesho naenda kwa mapema.
Haina shida.
Sawa, usifeli.
Usingoje sasa. Usijali, mimi siwezi kufeli hapa.
Ah?
Siwezi kufeli. Kocha msingi.
Mwalini. Ashwari niambie. Uko poa?
Mimi niko poa, sijui.
Sasa mwana nakupigia simu unanipanga tena.
Wewe muongo, unipigia simu jana, mbona hujanipigia simu?
Jana nakupigia simu mara inazingua haipatikani.
Basi itakuwa mtandao. Maana nimekusubiri saa 11 hujatokea.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapa?
Karibu huku nyumbani.
Sasa mimi nije kwako tena?
Karibu. Hayupo mtu.
Kaka yako namjua mnoko yule.
Hayupo bwana.
Hayupo? Sasa tumalizane hapa hapa.
Niambie sasa.
Sasa sikiliza. Kesho au leo. Wewe leo njoo pale nikupangilie. Umeona? Mimi yani katika nyota. Wewe mbona? Mimi nilikuwa na hapo kati hapo.
Rudi. Rudi hapo mwanangu. Hapo hapo, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo mwanangu. Sawa. Umekuja kufuata nini hapa?
Mimi nilikuwa napita nikaona bora nije kumsalimia Molini hapa, alafu ni
Kuja kumsalimia?
kweli kabisa. Nilikuwa je kumsalimia Molini hapa alafu ni
Wewe sema ukweli, ulikuwa unafanya nini? Hebu funguka, funguka.
unajua Victor, hao si wasanii wangu hawa. Hao
Mwanzo ulisema hauna issue naye, sasa hivi amekuwa msanii wako.
wasanii wangu. Nilikuwa naenda hivi.
Kitete cha nini? Ongea vizuri. Unajua unaongea na mwanamume mwenzako sasa hivi.
Mimi nilikuwa naenda hivi kwa mnyonge kwenda kufuatilia niliu. Basi baadaye
Hem, subiri mwanangu, unajua usitake kunitibua. Usinitibue mwanangu, naomba utulie. Sawa, tunaongea mpaka tumalizane hapa kiume yani. Mimi na wewe wote watu wa kiume.
ndio najua, najua.
Sawa. Wewe una dada? Una dada nakuuliza?
Dada sina.
Una. Unajua uchungu wa nani? Unajua dada anavouma. Kuja tu kaibaiba tu. Ushawahi kutoa hata mafuta ya kujipaka?
Kusema kweli mimi sijafanya lolote yani. Sijafanya lolote kwa Molini.
Hujafanya lolote. Alafu mwanangu yani mimi mkono wangu unauma ngoja si unaniona nilivyo? Yani sitakagi nikifanya kitu changu eti udefense, unajua kupigana?
Niweze wapi?
Tulia basi. Nifanye ninachokitaka. Tulia babu. Sawa?
Victor. Tutaongea basi baadaye, mimi naenda kwanza.
Tunaongea nani kwa tumemalizana haya mambo tuliokuta hapa tumemalizana mimi na wewe. Tumemalizana?
Hatujamaliza.
Hatujamalizana, si ndio? Sasa tulia basi tumalizane. Nimekuuliza una dada umeniambia hauna. Si ndio?
Ndio.
Nimekuuliza ushawahi kununua hata mafuta au sabuni.
Sasa mimi ninunue mafuta na heje? Mimi si msanii wangu tu.
Msanii wako kivipi?
Sema
Sikia nikwambie. Unajua nini? Mimi mwanangu mimi ni mstaarabu kinoma, yani sitaki nikufanye lolote. Hebu niambie kweli, mtu wako sio mtu wako?
Sio mtu wangu. Kweli kabisa. Victor, kweli kabisa. Ningekuwa mtu wangu ningekwambia.
Yaani mimi ukiongea uongo ndo tunagosana. Bora uniambie nijue shemeji yangu ni nani.
Hai.
Kweli?
Huyu msanii wangu nilikuwa natoka hapa sasa ni ili niende hivi kati nikafuatilie kazi zingine.
Kumbe mwanangu unijui. Nimeyasikia mwanzo mwisho. Sijui eti sijui saa 11, sijui saa ngapi. Si nimekwambia ongea ukweli utaki.
Kuna sini za usiku zile za jioni jioni kwa sababu tuna
Movie yako story yako inasemaje mpaka utake movie za usiku, sini za usiku?
story inahusu uchawi.
Uchawi.
Kwamba yeye ni usiku anaonekana na tiu anapotea, tiu anakuja, tiu tiu. Sasa ndio nikitaka nimpange kama
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
mimi huyo.
Wewe ni muongo. Si kweli?
Sema wewe muongo sio muongo. Ongea ukweli mwanangu nikusamee. Kwani ni shida nini?
Victor.
Ongea ukweli nikusamee.
Victor yule msanii wangu yule kweli.
Sikatai kwa msanii wako. Hapa ulichokuja kufuata hapa ni nini? Ongea ukweli basi babu. Tunachelewesha. Wewe. Unanigizia? Unanigizia nakuuliza. Unanigizia? Hebu nyanyuka babu, nyanyuka. Morning. Morning. Nimekuuliza nakupenda hakupendi. Mimi naaminisha mwanaume mwanamke anayekupenda anajitokeza hata mbele ya baba yake akasema kweli muachie nampenda. Lakini huyo hakupendi, mnadanganyana.
Kweli.
Uongo. Sasa ninachokwambia, sikia nikwambie. Tulia. Ninachokwambia mzee baba. Mzee baba ninachokwambia, achana na mdogo wangu. Si mrembo? Hebu. Hapo kumbe mrembo. Yaani mwanangu, nitakunyonya mate. Nitakula mate mwanangu.
Victor usifike huko. Kweli usifike.
Acha basi, unachezea nini? Unachezea unyama. Unajua gharama yake unyama huu? Unachezea unyama? Eti. Unachezea unyama.
Victor.
Sasa hivi. Sawa. Umesikia? Achana na nani?
Na dada yako.
Achana nani?
Na dada yako.
Na mpumbavu yote. Morning. Morning. Mpumbavu yoyote atakayenyemelea dada yangu nikamuona. Baba, I swear to God. Natoa kichwa chake. Umenielewa? Sawa? Unanifahamu vizuri si tu? Tulia basi babu, nikuchomelee mageti. Nachomelea mageti babu. Hizo zinaitwa nini?
Victor.
Zinaitwa nini?
Mageti.
Kuchomelea nini?
Mageti.
Hapa nimekufanya nini? Nimekuchumu babu. Si ndio? Au nikule mate? Si unapenda wewe?
Usifike.
Si unapenda madada wenzako?
Usifike huko.
Utaachana mdogo wangu, achana naye.
Naachana.
Kwa hiyo uliponiambia ati sio mtu wako?
Usifanye hivyo Victor.
Tulia basi.
Aibu hiyo Victor.
Aibu ya nini?
Mimi mtaani hapa unajua.
Wewe si mwanaume?
Mimi mtaani.
Sasa mimi nakula mate sasa.
Mimi mtaani hapa star, sasa akiona hivyo watu si aibu hivyo.
Wewe star? Nani anakujua wewe?
Mtaani hapa star.
Kuchukua director ndio maana ukachukua watoto ndugu za watu.
Tusifike huko Victor.
Tutafika babu. Maana tatizo hutaki kuwa mkweli. Yaani mimi tatizo lako unanichelewesha muda kutokuwa mkweli babu. Ongea ukweli basi. Tuongee ukweli tumalizane babu.
Basi nisame. Victor, nisame.
Niambie ukweli. Niambie ukweli. Mtu wako sio mtu wako.
Akitaka awe mtu wangu sasa ananikataa. Kweli kabisa.
Akitaka Lakini Wakati sasa sikia nikwambie.
awe mtu wangu. ananikataa. Basi
Mwanangu, hii inaitwa nini? Bombardier. Ukirudi tena hapa. Yaani ukirudi tena hapa. Yaani mwanangu sikufichi sikuache.
Viatu vyangu hivi hapo. Mtavipitia kesho hapo viatu hivyo. Mwambie nani aliletee mwalimu?
Pumbavu wewe. Morning.
Watu sio watu. Yaani binadamu sio people kabisa.
Ndio gundua leo sasa. Wewe ninakukuta nimekukuta lipi tena haswa ndugu yangu?
Yaani bora ugongwe na gari kuliko huyu mtu. Ana hatari.
Mtu huyo. Mtu wa wapi?
Mtu mmoja tu huyo.
Oh. Kwa amekufanyaje sasa wewe? Sasa wewe mwenyewe ndio umekutana na hatari leo. Hiyo hatari mtu huyo.
Wewe.
Mtu huyo.
Nani? Huo mtaro. Nilikuwa nakuzingua tu.
Mtaro.
Hivyo nani wa kunipiga mimi kipande hiki? Nani? Wataanzia wapi?
Nani anipige mimi? Mimi.
Maputo.
Maputo. Kareti zimelala, nimeiva judo. Sema pale ni kwa harakati zangu nini nilianguka kwenye mtaro hapo. Ndio hapo kidogo
Ukaumia.
Mkono.
Mimi nilijua watu.
Bwana nani anasogelea mwili huu?
Nikajua watu.
Huu mwili nani? Nani baba la mababa? Baba la mababa nikimweka hapa mtu.
Tena. Una mnyonga.
Nikimweka hapa mtu yani?
Engo.
Usipike huko.
Kwa mtaro huo.
Huo mtaro. Mtaro unajua bondeni pale juu pale wametengeneza hapo unafika wapi kwa nani hapo?
Kwa hiyo mama ndio hapo wa mahindi.
Pale unajua mtaro jinsi walivyoweka vibaya vibaya. Mimi nipige kona nikalala nao.
Chini.
Chini.
Mtu mzima kama wewe.
Kama kiroba cha mahindi cha kilo 100 kile.
Kubu.
Ha! Watu wote nani? Maputo. Waandishi wa habari Wote.
wote. Wakati wakimbia kuangalia wewe.
Star.
Mzima kubajinga. Maputo. Nani kama nani?
Maputo.
Kusema jinga.
Musoma yote na Unasema?
Kubwa jinga. Wewe umejichapa kwenye mtaro, kubwa jinga. Kwani uongo? Maputo kubwa jinga.
Kwa hiyo
wewe si kubwa jinga umeanguka kwenye mtaro wewe. Wewe utaniambia nini hapo sasa?
Wewe mwewe
Maputo kubwa jinga. Una kitu wewe.
Wewe una akili wewe?
Kubwa jinga. Wewe si kubwa jinga unaangukaje wewe mtu mzima wewe? Maputo.
Hapo tushaanza kushana.
Kubwa jinga. Na mimi nakihofia hichi kipigo chako.
Cha nani?
Chako hicho. Hichi kipigo kweli.
Nani kanipiga?
Umeanguka. Mtaroni. Kama ni nani?
Nani kubwa jinga?
Na ngoja nikwambie kitu kimoja sawa? Hicho kipigo chako hicho na kihofia. Huyo atakuwa mtu huyo.
Nani?
Mtu huyo.
Wewe nimekwambia kwenye mtaro.
Mtaro wa Wewe na kofia wewe hicho kipigo.
Nani mimi wakunipiga? Wewe chizi wa nini?
Kubwa jinga mtaroni. Wewe unaanguka mtaroni kubwa jinga.
Nani kubwa jinga? Wewe una akili wewe.
Wewe utakuwa umenaswa wewe. Wewe umepigika baba.
Nani Nani anipige?
kipigo hicho? Cha mtaro hapa nimekusikiliza tu wewe.
Nani anipige?
Nione.
Mbona nataka nikupigie kazi kweli. Sawa. Yaani wewe mtoto vipande vya rafiki yako vyote natoa wewe mwingine natoa vyote yani. Yaani vyote nakuweka wewe ngani mtoto. Umeona? Yaani nataka itoke kitu quality. Hatari. Umeona? Wewe mtoto mzuri wewe. Jamani, nataka nikutolee kitu quality. Wewe mzuri mzuri. Musoma yote watakuwa kuna nitu jamani Molini. Maputo hayo wana hatari. Pangilia wewe. Na kupangilia. Wewe. Eti. Hii simu ilikuwa ya kazi. Eti. Wewe Molini wewe. Simu ya kazi, hii ya kazi. Nilipigwa kwa ajili ya kazi tu. Angalia mwenyewe, angalia. Wewe Molini usinifanyie hivyo. Hii ya kazi, angalia hii ya kazi. Bwana kazi. Hii kanipigia kwa ajili ya kazi Molini. Wewe. Molini. Wewe Molini. Molini. Hii hapa nilipigwa kwa ajili ya kazi ya mkawa sawa. Wewe Molini usinifanyie hivyo. Molini. Molini. Ona. Molini. Wewe. Molini. Molini. Wewe Molini. Molini. Ah. Molini. Wewe. Molini. Wewe. Wewe, Molini, wewe. Wewe Molini. Bwana hapa kanipigia huyo hapo huyo kwa ajili ya kazi huyo kweli kabisa. Amka. Amka. Wewe. Ah. Molini. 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 Molini wewe.
Nani?
Kwani ungapi tulisha ngapi?
Ha?
Ndani tulisha ngapi wewe? Mtu.
Nyanza eh?
Eh.
Mpo ngapi?
Mpo niko mwenyewe.
Ah. Eh. Eh. Mm. Eh.
Moyo wako una mipaka. Si ndio? Wewe wako umeshindwa kuwa na mipaka. Ah, hichi nini ndugu yangu, hiki nini? Hiki nini? Kwani uko juu demu wangu?
Nyanza.
Baba unatia mkosi chumba hiki. Unatia mikosi wewe? Yaani gara kwenda kuleta omusube wane. Omusube. Muri mu chumba.
Nyanza.
Ah, wewe usikatai. Moyo wangu ulisema wewe na mipaka. Wewe wako umeshindwa kuwa na mipaka. Sasa mpaka umeamua kuchukua mpaka demu wangu.
Amna. Huyu hapa huyu alikuja. Si tukitaka twende kushuti. Sasa alisema napumzika.
Ah, ndio akapumzika na wewe.
Napumzika.
Akapumzika na wewe. Afu unaniambia moyo wako huo una mipaka. Mipaka ndio yako hii.
Nyanza tu.
Nuksi hizi baba. Nuksi hapa hakuna kitu. Nuksi.
Nyanza.
Wewe kwanza mbona ukuta kule? Mbona ukuta?
Sasa huyu amelala, yaani ndo amelalaga.
Ah, mbona ukuta kwanza? Ukaendelea kufanya mambo yako, moyo wangu wana mipaka, si ndio?
Nyanza mimi.
Wako kama kufungua. Ukauachia tena isitoshe mbaya zaidi mpaka unamchukua moi. Gareto msume wane. Mli muchumba, baba unatia mikosi kwenye chumba. Unatia kazi. Mikosi, nuksi.
Nyanza, nisamehe.
Nini shida?
Nisamehe. Huyu yani amefika hapa amelalaga. Katika ndo amelala mazima. Ametoka huko kwao. Amesema nakuja kushuti. Nikamwambia njoo. Sasa amefika hapa amepumzika amelala. Ndio amelalaga hapo. Namwamsha amke.
Ah. Kwa amki huyo.
Amke huyo.
Amki.
Mimi nimemwamsha ni amke kabisa. Mwangalie tu. Mwalimu. Mwalimu. Amke. Amke.
Mori. Mori.
Amke.
Wait. Mori. Mbona niangalie huyo?
Amna amke, mimi namwamsha amke. Amke. Yaani katika kulala ndo amelalaga.
We, Mori. Omusube wani niko hapa.
Oh, mkasi wane ba. Mori.
Mkasi wane.
Mkasi wane. Kagoma kuamka.
Sasa hapa umesikia nani? Sasa hapa tusaidizane. Umeona? Nakuomba Ndio.
Baba wako huyo. Nimekuachia. Wako. Wako baba. Kwanza ile wako Mori. Mimi simtaki.
Nyanza. Nisaidie basi.
Nikusaidie nini? Nini?
Uamke.
Amki.
Basi rafiki yangu
Nikusaidie nini? Na shooting nyingine huko.
Nyanza. Naomba
Na shoot baba hiyo. Wako nimekuachia.
Wewe Nyanza.
Wako niachie huko shenzi. Wako huyo. Pambana na hali yako. Wewe usijitia mjanja. Moyo wako una mipaka. Wewe umeshindwa. Wewe mbona umeshindwa?
Wewe naomba
Wako nikusaidie nini? Nikusaidie nini hapo? Hapo unaweza kusaidia mtoto wa watu, kumbe ulikuwa unajua moyo wako.
mtoto wa watu
Mchukue. Mori ni wako baba, mimi naondoka. Nenda kumalizia. Mimi naondoka. Baba, maliza mwenyewe hilo swala. Maliza mwenyewe. Mimi sipo. Maliza. Maliza mwenyewe.
Malini. Malini.
Nani? Nani?
Oa, ni mimi.
Nyanza eh? Rafiki yangu mbona? Ujaja na askari wewe?
Mimi kuja mruzi wewe utasikia mruzi huko. Wewe utasikia mruzi.
Ingia basi.
Bado hujamtoa humu ndani.
Sasa nitamtoa peke yangu.
Mtu una mama ajabu wale mama. Hujamtoa bado?
Wewe mimi nikwambiaje? Si unisaidie.
Nikwambia ndio sisi baba malaika wa Lozi Kongo.
Ah, usiseme nuksi tena. Wewe mimi nikwambia nisaidie.
Watu vipi? Yaani umechill, umerelax kabisa katika sofa, but still toto kabisa huko nimeona na yule mshikaji wa Bongo Movie, sijui ana shoot shoot yule, sijui Maputo, someone Maputo, si Maputo brother. Umechill, umerelax kabisa katika sofa, Unahitaji ufanye kitu juu ya hiki, wanaweza kumharibu mtoto. Anaye ghetto mwana.
Unasemaje Rama? Hivi Rama, unasema ulimkuta nani? Moli na nani?
Moli na yule someone Maputo brother.
Unasema kweli Rama?
For sure brother.
Wanaingia?
Wanaingia ghetto si huko. Yaani brother, make sure kabisa una umeshindwa kuelewa.
Sasa hivi Rama, wewe ulishindwaje kuchukua sheria mikononi mwako na ule ni sana mdogo wako tu wewe?
Brother, how can I take hiyo sheria brother wakati unajua kabisa bila kukushirikisha? Nitakuwa nikushirikisha brother, tujaribu kufanya kitu. Lakini still inakuja na kukuta umekaa kabisa kwenye sofa umerelax kabisa brother. Isn't it kweli kabisa ni kitu okay kabisa kukaa hivyo brother?
Hivi ule mtoto unajua anataka nini ule? Kila kitu namfanyia yani nyumbani kila kitu anapata. Usielewa? Sasa nashangaa anahangaika sijui sanaa, sijui nini anataka sijui awe star. Nani atamtoa hivi Maputo? Nani kamtoa Musoma hii? Nani kamtoa? Sikia nikwambie.
Yes.
Si umesema umemuona leo hii?
Yaani leo ndo nimemuona brother.
Sikia nikwambie Rama. Wale bado ni watoto wadogo. Wote wawili, huyo Maputo na ule mwenzake.
Yes.
Hawatonishinda. Kwa subiri, niko akinishinda nitakutafuta wewe, lakini kwanza niachie mimi mwenyewe kazi. Nitajua ni dili nao vipi.
Sasa brother, hold sorry. How kali na akupandie wewe juu, how kali na wewe juu yako brother. Wewe ni heda kwake, unatakiwa muongoze. Why?
Asubuhi lazima utalipata jibu. Yaani wale watoto nitaenda kufanya ninachokijua mimi na nikiwashika wewe tulia utapata salamu zangu. Wewe nenda, lakini nakwambia vipi utapata salamu zangu.
Okay brother, mimi cha kukushauri. Cha kukushauri brother. Make sure kabisa una solve hii tatizo, otherwise itakuja kuwa tatizo mbele. Cause Molly ukimcheki ni mtoto ambaye anatakiwa awe shule, sio tena kwenye masuala ya kwenda kuigiza igiza. Why? Amka.
Nitalifanyia kazi mwanangu. Nashukuru sana mwanangu.
Amka brother.
Wewe nenda. Mimi jioni nitakutafuta utasikia habari zangu.
Yes. Okay fine.
Sawa?
Make sure kabisa unaifanyia kazi.
Poa, usijali mwanangu. Yaani mimi nenda, mimi nakwambia hivi sasa hivi.
Make sure kabisa. Yeah.
Tulia. Yaani wewe tulia, kesho utapata majibu yangu.
Okay fine. Sawa, lakini usisahau brother.
Sawa? Poa poa, usijali mwanangu.
Haina noma.
Pamoja.
Basi mimi ngoja niingie kwa mama yu basi mara moja.
Okay, poa poa poa.
Au sio?
Poa.
Tutaonana basi.
Hapo. Hivi huyu Moli ananitafuta nini mimi? Huyu mtoto mbona mbishi huyu? Hey, mtoto mbishi yani sijui kudarika na ubongo gani yule mtoto. Hey, kudarika sijui kujiona anapendeza yani ndio. Hali kudarika sijui ni hadi hata sielewi. Sasa huyu Maputo huyu ni yule fala mwenzake yule wanamuita nani yule mpumbavu yule? Nyanja sijui njoo nyanja sijui nani yani kudariki nikiwashika watoto hawa.
Baba nisamehe.
Mpumbavu tulia huko. Hivi Molin, nikuulize mdogo wangu. Hivi tokea lini wewe ukaanza kulala nje? Hii kulala nje ya nyumba hii imeanza lini wewe? Eh? Nakuuliza hii kulala nje ya nyumba hii imeanza lini Molin? Aya, sasa niambie, jana ulikuweko wapi na ulikuwa na nani na ulikuwa unafanya nini? Naomba uniambie mambo matatu hayo. Ulikuweko wapi na ulilala wapi na ulikuwa na nani?
Kama nilala kwa rafiki yangu kule chini.
Rafiki yako kule chini anaitwa nani?
Kwa rafiki yangu kule chini.
Kwa hiyo rafiki yako hana jina ni chini, si ndio? Eh? Rafiki yako hana jina ni chini? Naomba uongee ukweli. Usitaki nikakubaruza baruza. Ongea ukweli. Ulikuwa na nani? Molin, naomba uongee ukweli. Yaani nitakupula masikio yako yote mawili. Yaani nitakuwa natoa moja moja mama. Naomba uongee ukweli, ulikuwa na nani?
Alafu tulie, ukiongea na mimi naomba utulie. Na mingo yako ya ajabu ajabu uliyofanya. Mpumbavu wewe. Unatoka na mingo ya kipumbavu pumbavu unaenda huko sijui ulilala wapi, sijui ulikuweko wapi, umeenda azimu wewe. Hivi nikikupiga nitakuwa nakuonea wewe? Eh? Tulia huko, nyosha miguu yako vizuri hiyo. Unajibana, nyosha miguu huko. Mpumbavu wewe. Haya, niambie ulikuwa na nani?
Maputo.
Eti? Nani?
Maputo.
Ah, kumbe alichoongea Rama ni ukweli. Kwa hiyo jana ulikuwa Maputo, nikaja mimi pale kuona natafuta tafuta wewe sikuoni. Kwa hiyo ndio uliamua ulale huko kwa Maputo na mjinga mwenyake sijui ni Nyanza sijui Nyonzo. Si ndio? Eh.
Mimi nalala kule chini kwenye jumba.
Kwa hiyo umemaliza kule mama na kwenye jumba ukaenda ukawekwa ukalala huko kwenye jumba hata wao hawajakushughulikia. Hivi mtu anayekupenda kweli anaweza kufanyia kama hivyo anavyokufanyia? Hmm? Sasa naomba uniambie ukweli, utanipeleka? Eh? Eti twende kwa wewe mpumbavu mwenzako, sijui ndio Maputo sijui ndio nani. Yaani wewe mdogo wangu hivi unakosa nini wewe? Eh? Unakosa nini? Sasa hebu niambie walikulaga kitu gani mpaka ukakubali kuona mpumbavu kama yule, hata kuvaa maskini mfupi kama korosho, sijui mfupi kama kutu ya mwisho yani. Yaani ile kutu ya mwisho ndio mfupi alionao Maputo. Wewe unampendea nini yule? Eh? Alikupendea alikulaga nini? Yaani alikulaga kitu gani? Hebu niambie alikulaga nini yule?
Anapenda kuwa msanii mkubwa.
Toba. Utakuwa star mama. Ah, washakustawika. Ha, ha. Ina maana utakuwa star hivi Maputo msoma nzima hii nani aliyomshuti jamani hata akaonekana? Eh? Hata nani mimi nilipoteza gharama zangu kibao pale sijapata lolote. Naamua kaa hivi, tunakupiga shoti kumbe hamna lolote mama, kuna ile kamera yenyewe hata kuwashwa haijawashwa, sijui ilikuwa ni kamera chongo, sijui ndio tunasema. Hivi wewe kweli naona naamini hata utakuwa star kupitia Maputo. Na ule mpumbavu mwenzake Nyanza. Nyanza amesoma wapi yule kameramani? Kasomea wapi? Alafu wewe mpumbavu mwenda azimu, huna akili wewe, unaenda eti sijui kichwa chako sijui kina ubongo gani mdogo wangu wewe. Yule Maputo director kaupatia wapi, kausomea wapi? Eh? Wao wamekaa pale kutapeli watu na kupata watoto wa kike na kuchezea. Wewe na wewe umeenda kukubali mdogo wangu, umelagaiwa akili, una akili wewe mtoto umeenda pale tina wewe na Mr. Kwanza. Eh? Akujue nani Maputo anamjua nani Msomai? Kama ulikuwa unataka sanaa, mimi si msanii. Si ungeniambia kaka mimi napenda sanaa. Napenda sanaa hii, mimi nikakupeleka kwa watu waliokuwa na akili. Unaenda kwa Maputo, Maputo na Nyanza na akili wale. Eh? Hivi washawahi kushuti wapi kazi yao ikaonekana? Lini washawahi kukaa location wakamaliza kushuti? Maputo wewe. Nyanzo sijui Nyanza wewe. Sijui nani wewe. Kumbe yote yale niliyokiambiwa mimi nafikiria ni nini kumbe. Sasa hivi anakupa faida gani? Anaambia sasa ukweli nita. Babu wewe. Si hutaki kuongea. Mimi nakulazimisha uongee, hutaki kuongea. Unataka nifanye, unalazimisha nifanye ninachotaka. Simama huko. Kati ya wao na mimi, chagua unataka kuishi na nani. Maana marehemu baba na mama ingekuwepo usingefanya ujinga unaofanya. Unaelewa? Ila hawapo ndio unaanza kutawala. Sasa mimi. Yaani si unaona hizi nywele zilivyo nyekundu, mimi ni chui. Kama ulikuwa hujui sana nataka nikuonyeshe uchui wangu. Umenielewa? Nitakuburuza, nikubamize mpaka huo ubongo ukaisema, maana sijui ubongo ulichotwa mchanga gani sijui. Tulia huko. Jiyu. Fukuchu. Shenzi wewe. Sasa nataka unipeleke kwao, uende azimu wako hao. Si unakufahamu? Unakufahamu? Na nini? Unakufahamu nakuuliza? Kwa hiyo unakataa unakubali. Nitakubaruza. Unajua huu sio mwili wa kupigwa. Huna mwili wa kupiga mimi nakwambia. Naomba unipeleke. Uko tayari? Twende.
Eti hapa hakuna kuchelewa. La sivyo tutakutana na askari hapa. Hapa vitu vifungwe fungwe hapo mle umeshatia kila kitu kwenye begi.
Tayari mule.
Oya, tiketi weka vizuri. Usije ukapoteza tiketi hapa.
Sijui kwa nini.
Eh?
Baba.
Leta nafunga.
Na wewe.
Sasa unataka cha kufunga nani?
Nenda wewe.
Nani hivyo basi?
Wewe si ndio basi kidogo.
Mimi lazima Ha?
Hapo nenda. Nenda.
Nani?
Manyasa.
Ha?
Manyasa.
Mayasa?
Eh.
Ah, Mayasa.
Sawa.
Vipi mbona mna wewe?
Kuja endelea.
Toa haya mashine tufunge.
Oya vipi?
Vipi?
Shwari, niambie.
Good.
Fresh.
Wewe mbona unaona panga panga vitu?
Tuna project.
Leo kuna kazi.
Kuna project.
Tuna project tunaenda kufanya.
Okay. Naomba mnipatie kazi yangu niondoke.
Oya, kilichotuleta hapa vyetu mtupe.
Mayasa sikiliza. Oya mwamba.
Acha kufanya kazi, sikiliza.
Sikiliza mwanangu, sija kufuata maneno, sawa? Oya, sija kufuata maneno mwanangu.
Nyanza, vitu vyangu viko wapi?
Nigee kazi yangu niondoke.
Nataka picha zangu, nataka na video yangu.
Yuko? Sikiliza.
Mwanangu, kwanza niliongea na wewe, si ndio? Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa mtoto. Sikiliza mwanangu, sawa? Mimi sipendi kazi za maneno sana. Niliwapatia ile yenu siku hiyo hiyo, si ndio? Niliwazungusha.
Au kutuzungusha.
Mmenizungusha kuja kufanya video yangu, mmeniaibisha, nimetumia gharama, lakini sasa nachoomba, gharama zote nilizotumia huko nimeamua kuziacha. Naomba gharama ambayo niliwapatia nyinyi, sawa? Nilizotumia huko zote, sio ma video vixi, sijui kwenda location, kurudi kununua vinywaji na nini na mapambo, yote nimesamehe. Naomba hela yangu. Bro, hivi mnanionaje kwa mfano, si ndio? Mnanichukulia sana sisi maboya, si ndio?
Sikia, mimi yangu kule anahitaji hivyo vitu. Katoa hela nikakupa.
Nyinyi mnifahamu vizuri.
Najua.
Kwa hiyo au basi twendeni wapeleke nyie kule.
Unajua ni Mayasa? Tusifike huko.
Tumalizane hivyo.
Sisi leo tunasafiri.
Nimechoka na maneno yenu.
Leo sisi
Nimekuja juzi kati mkaniambia nije asubuhi.
Leo mnafanyaje?
tunasafiri.
Mnasafiri.
Mnasafiri?
Kwa hiyo hiyo kazi zetu sisi tutazipata lini? Kwamba nyie za kwenu zinatimilika, mnakula hela zetu, alafu sisi kazi zetu zifeli, si ndio? Si ndio?
Unadhani tunaenda mbali? Sisi tunaenda Nyamongo.
Hivi nyie mnanielewa?
Nyamongo, si Nyamongo?
Sikiliza, sikiliza, Nyamongo mnaenda siku ngapi?
Maputo.
Nyamongo mnaenda siku ngapi?
Siku mbili tu.
Sikiliza, hiyo kazi natakiwa nipeleke kwenye media itoke. Ina maana niende nikafanye kazi sehemu nyingine na nimeshaharibu hela. 250,000 nimewapa, kumbuka.
Oh, na nyie Nyanza, Maputo, akili yenu ina sesi
Ngoja tukirudi.
Sana.
kabisa.
Sana kabisa.
Timamu zinaingia.
Timamu.
Sasa mimi ndio siwaelewi.
Mayasa.
Sikilizeni. Yule Mayasa mnamjua sio huyu aliyokuja leo. Leo ni watofauti. Naombeni vitu vyangu. Pata chimbiko humu kwenu. Hakuna wa kuondoka wala wa kutoka pasipo na kazi zetu.
I say, dada subiri, sawa.
Dada tunawahi project dada.
Nyie si ndio mnaenda kufanya
Project vya kwetu vimelala, vya wengine mnavyo.
nyie si mnataka kwenda kufanya kazi? Si mnataka kwenda kufanya kazi?
Ndio.
Sasa sisi tunabeba kamera, sijui ndio hiyo boom mic, stendi, hakuna kuna mnyewe msifanye kazi kama sisi ambavyo hatufanyi.
Baba. Baba.
Si ndio?
Yuko.
Huko, hata huko kabisa.
Mimi sifanyi kazi, nataka nipeleke kwenye media.
Yuko.
Sawa?
Kamera milioni 4 hiyo.
Sikiliza, sikiliza, nabeba kamera.
Milioni 4.
Vya kwenu mnajali, hasara mtaki.
Unanisikia? Nabeba kamera, nabeba hiyo boom mic, nabeba na stendi.
Hasara za wenzenu mnazihitaji.
Sikiza, mimi sitotaka maneno mengi. Nataka kufanya vitendo.
Wewe, yuko.
Huko tunafika mbali. Yaani huko tunafika mbali
Tusikorofishane. Tusipelekane mbali, sawa?
Uko mbali huko.
tena huko tunakupeleka hapo.
Sitaki tufikie mbali.
Nani? Eti, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza basi.
Ngoja.
Kama mataratibu tu haya.
Mola, hebu subiri kwanza.
Kistaarabu tunakwambia elewa.
Niambie sasa lini? Subiri.
Ustaarabu ambao nimeshatumia, hii ni mara ya ngapi?
Maputo, hebu niambie inakuwaje?
Sikilizeni.
Usiongee sana.
Sikiliza.
Jamani, sisi Watanzania wote kimoja.
Nipatie boom mic na kamera niondoke.
Watanzania wetu kimoja.
Kimoja.
Sasa tunapokaa kuongea tuelewane.
Nipatie boom mic na kamera mimi niondoke. Mtakuja kuvifuata.
Hapana ndugu yangu, tunaenda kufanya kazi ndugu yangu.
Yuko, umesikia?
Maputo.
Sikiliza basi.
Tukirudi
Mo.
ongea naye.
Mola. Tujaribu basi kuelewa labda. Umesema baada ya siku ngapi?
Siku mbili.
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 Leo tunaenda, kesho kutwa tunarudi.
Nivumilie tena zaidi ya siku mbili.
Kesho
Nivumilie tena zaidi ya siku mbili.
siku mbili babu.
Mbili tu ndugu yangu.
Nimevumilia siku ngapi?
Kazi
Sikiliza.
Tayari bado
Sikiliza, hii ni wiki ya ngapi?
hii hapa kutoka wiki ya tatu hii.
Wiki ya tatu. Wiki ya tatu mnanizungusha, si ndio? Kwamba mi boy, mimi si huyu dada ndo nimekutana nao leo hapa, si ndio? Mnafahamu?
Tunafahamu hilo.
Sawa? Kwa hiyo sitaki yani nikaonekana sana mkorofi, sawa?
Ni kweli baba.
Unasikiliza? Sawa? Hizo siku tatu ni za ukweli.
Za ukweli kabisa. Yaani njoo.
Yaani uhakika hapo.
Yaani siku ya tatu ukifika kama hatujakufanyia chukua chochote kile.
Uhakika.
Kweli nakwambia.
Vyote chukua.
Maputo na Nyanza, ongeeni kitu cha ukweli. Mimi
Mnachokisema ni ukweli.
Kweli.
nimechoka kwa teteeni.
Kweli.
Kweli kabisa.
Uovu wenu nimeuchoka kwanza.
Nimemheshimu huyu dada.
Ni kweli.
Sawa?
Mayasa, huyu dada huyu.
Nimemheshimu nani? Kwa heshima ya huyu dada, sawa? Ameonyesha huruma, si ndio? Mimi ni mtoto wa kiume, nyinyi mtoto wa kiume. Acha leo niwekee aibu. Siku nyingine tutakuja kutoana roho. Wallahi na kuapia. Na ramba Siku nyingine tutakuja kutoana roho.
Baba mtoe tu.
Haina noma yuko.
Mimi sina maneno, sitaki kuongea maneno mengi, mimi sio mtoto wa kike.
Ni kweli yuko pamoja.
Basi sawa. Haina shida.
Pamoja. Mayasa.
Poa, poa.
Yaani muweke na utu.
Ndio.
Tumechoka kuwavumilieni.
Ndio, tutasameheana.
Kila siku upumbavu.
Kesho kutwa njoo uchukue na wewe njoo uchukue kazi zako eh.
Zote tutamaliza baba, ni picha zako zote.
Bana, sikiliza. Hapa cha msingi hapa. Funga funga hiyo faster. Tusepe.
Mapema.
Si unaona ja ule? Sikufichi ile siku alinitandika kaka yake na Morini.
Baba kumbe ulipigwa.
Funga funga kwa pata. Nilipigwa na yeye.
Na nilijua tu.
Hakuna mtaoni wewe.
Nilijua tu hapa kuna kitu hapo. Kumbe ulipigika baba. Funga funga kwa.
Wewe si ndo na unajipa director kusoma hapa. Sijui nini, sijui pale kwenda pale nika huyu jamaa huyu.
Oh. Nimesahau.
Safari hapa imekufa.
Mama. Simama huku. Nawasaidia nyinyi si wafalme. Yaani wafalme wanatakiwa wasaidiwe kila kitu. Mbona viatu mikononi? Vaa viatu baba, vaa vaa. Vaa viatu. Eh. Kwa upumbavu acha. Wewe upumbavu acha. Huko ulikolala jana usiku mzima porini huko sijui mbona hujaugulia? Unakuja kugulia. Sogea hapo. Sogea hapo alipo. Oya, mwanangu mbona mnanisumbua? Rudi hapa. Kwani si niwaambia mrudi hapa?
Mimi
Oya mwanangu, nyote wawili rudini hapa. Mbona tunasumbuana? Hivi mwanangu niwaulize kitu. Wewe niangalie. Mnamfahamu huyu? Jana mlikuwa naye wapi? Si nimewauliza mnamfahamu huyu?
Jana huyu alikuwa anashuti ndani.
Eh?
Alikuwa anashuti ndani.
Anashuti? Anashuti nini? Sogeeni huku aliko, sasa hivi mnamuogopa. Sogeeni huku. Si msanii wenu huyu. Sogeeni huku. Sogea babu hapa. Naambia sogeeni. Babu mwanangu, yaani mwanangu nikija nikikamia huko mlangoni mwanangu mbona mtaumia? Sasa mwanangu, tumalizane kiume. Jana mlikuwa naye wapi?
Huyu jana alifika huku kuja kushuti movie sio?
Alikuwa ndani.
Alikuwa na huyu. Mjinga.
Wewe.
Babu, mimi naongea kitu niko serious unajua. Wewe mwanangu, hii itavunjikia ndani ya miguu yenu mwanangu. Hii itakuja yaani mwanangu.
Victor,
Baba huyu. Alikuwa naye ndani. Huyu hapa.
Mwanangu, ongea ukweli.
Huyu baba. Alikuwa na huyu. Mimi sikuwepo, mimi ndio Alikuwa na huyu.
Wewe. Kujificha uso hapa.
Huyu.
Ulikuwa na nani kati yao?
Huyu. Huyu.
Sasa mwanangu mimi, wewe mwanangu wewe. Hivi mwanangu wewe nikuulize mwanangu nishakuambia mara ngapi mimi na wewe nisema?
Victor. Nisamehe Victor.
Nakuuliza mwanangu mara ngapi mimi na wewe? Wewe mwanangu sogea huku. Hapa huku mwanangu.
Huyu mimi simo kabisa, mimi simo.
Yaani kifo cha nyani miti yote teleza, ina maana mpaka nawe ni mti. Sogea hapa baba. Sogea hapa babu.
Victor. Victor.
Sogeeni mwanangu. Maana mimi kuongea sana waga sio zangu. Sogeeni njoni. Njoni huku. Wewe tulia hapa. Tulia, tulia. Sogea huko. Sikia mwanangu niwaambie. Yesu wanaume. Unaweza Yesu wanaume
Baba kweli baba. Sio wanaume.
Eh?
Sio wanaume.
Ehe, kwa hiyo
Huyu
Oya, Mori, ongea voti, usipoongea mwanangu haki ya Mungu na kukata masikio. Yaenda kukula masikio yote mawili.
Kaka mimi nilikuwa na huyu, nilikuwa na huyu, kwa nilikuwa na huyu.
Ulikuwa na huyu?
Na huyu hapa kitandani.
Ah, huyu hajakutongoza.
Au sijamuona.
Alikutongoza hajakutongoza?
Na hivyo hivyo.
Hivi mwanangu nyinyi mnanishukuliaje mwanangu? Hivi mwanangu hivi.
Victor, Victor.
Babu yani leo haki ya Mungu daktari atashindwa ashone wapi? Mimi nakwambia tulia.
Usifike huko Victor. Victor usifike huko.
Tulia.
Usifike.
Nimekwambia utulia.
Victor
Tuletee dharau nitakubaranda. Oh.
Usifike.
Yaani mwanangu lani leo dokta atauliza nikashone wapi? Na naomba tusisumbuane. Mnafanya kitu changu mtulie hivyo hivyo.
Hivi hivi.
Yaani mwanangu yani ukifanya hivi haipo hiyo. Na hesabu nyingine. Ili mkome kutembea na watoto za. Yaani mnamchukua mnaenda naye kwenye majumba mabovu mmemweka usiku mzima. Yaani usiku mzima alirudi nyumbani. Huyu. Ongeeni ukweli alifanya nini mpaka mkampeleka kule?
Baba wewe. Sema si wewe.
Mimi?
Wewe. Nasema wewe.
Victor, samahani. Ilikuwa bahati mbaya Victor.
Wewe angalia pumbavu. Unajionea chini sasa hivi ndio unaona aibu. Sasa hivi ndio unaona aibu eh?
Victor, ilikuwa bahati mbaya Victor. Yaani hapo katika kushuti ndani mwa. Mbaya alianguka.
Ehe. Kwa
alianguka.
Sasa sisi bahati tulijua nini? Amefariki.
Amefariki.
Amekufa.
Amefariki. Bwana kuna tulia tulia kubabu. Mnanicheza wewe. Unapofanya kitu changu naomba utulie kama moja. Sawa? Mwanangu mnanifanyia nini? Mmesemaje alifanya nini?
Alikufa.
Kwa hiyo ndio maana nyinyi mlikuwa tayari mshachukua mshaingia kwenye kesi ya uuaji mmeenda kumtupa kwenye jumba bovu, si ndio?
Ndio tusamehe.
Basi amuone hata aibu. Kwani halafu nawe mdogo wangu wewe unakosa nini wewe? Kwa hiyo alikutongoza au ukamkubalia? Na huyu ukamkubalia?
Kaka alisema atanitoa niwe msanii mkubwa.
Ah, wapi? Mimi?
Kweli tena huyu kaka aliniambia.
Mimi?
Huyu. Mimi sikumwambia yote.
Na huyu, hebu niambie na huyu alikulaga nini?
Pia hivyo hivyo.
Hivi mwanangu naulize, hii Musoma mshamtoa nani nyinyi hapa? Musoma mzima hii nani alitoka kwa ajili yenu? Wewe video yangu mpaka leo babu sikuipata, nyinyi wapumbavu nyinyi.
Destinaso ametoka kwa ajili yetu.
Astaghfiru ya Mungu.
Destinaso ametoka kwa ajili yetu.
Rudi rudi hapa rudi. Yaani mwanangu leo napiga moja moja. 1 2 1 2. Sawa? Yaani aminishe maini bandama zimevurugika moto tumboni. Sipigi sehemu nyingine.
Tusameheane Victor, tutauana Victor.
Hivi nikuulize, kati ya huyu na huyu nampenda nani? Yaani wewe mdogo wangu kumbe ni bogus kabisa, ni akili hauna. Yaani wewe kweli ulikuwa na huyu, ulikuwa na huyu na huyu ulipotimia.
Huyu.
Alafu ukamchukua ukaenda ukamtupa jumba bovu na leo unasema unampenda. Sasa mwanangu mimi nadili na wewe. Hata Mungu nakutoa bikira. Mimi nakwambia nakutoa bikira leo.
Victor, usifike uko mbali huko Victor.
Utulie, yani ikiongea usitetee mtu. Nitakuua. Nitakuua. Umeelewa?
Mimi na mimi mwenzako Victor.
Kwani uko mwana mwenzangu ndio nichukulie dadangu, si ndio?
Victor.
Nichukulie dadangu. Wewe, nikimpiga mwenzako nakuomba wewe utabasamu. Sawa? Utabasamu yani. Kabisa.
Mimi natabasamu.
Sawa? Unanisikia? Nikimpiga wewe unafanya nini?
Natabasamu.
Una nini?
Natabasamu.
Tulia. Sogea baba. So, yani sitaki mbaguke baguke, yani mnanichanga.
Baba mimi natabasamu.
Tulia tulia. Wewe. Nitakupurusa pumbavu. Kaa juu hapo. Shenzi. Nyanyuka. Tulia hapo. Unawapenda sana wewe. Wapumbavu na kupotezea maisha hapa kuna kuzingua. Wewe naomba utulie kama 11 siji moja hapo. Nyewe ndazimu nyinyi. Sasa leo mwanangu haki ya Mungu leo nyinyi. Na wanyonya mate nyote. Ah we, leo nakula mate. Si unanijua? Wewe si unanikumbuka? Ushasahau? Hebu kumbuka, hebu futa flashback ulinikufanyia nini?
Nakumbuka yote.
Kuhusu nani?
Dada yako.
Dada yangu eh? Sasa leo huyu nampelekea kipindo cha kazi yangu, wewe nakupelekea kipindo cha dada yangu. Umenielewa?
Baba mimi simo.
Nini? Unasema?
Mimi nini?
Kwanza naona kama mnanichanganya hapa, hebu nyanyukeni, njoni. Nyanyukeni juu huko njoni. Sikia niwaambie sasa. Angalia niangalie hivi. Vizuri. Toa miwani dharau, toa miwani. Shenzi nini? Sikia niwaambie mwanangu. Yaani mwanangu mimi uwaga sipendagi dharau.
Dharau.
Sawa. Njoo. Wewe unaenda hapo, njoo rudi. Sawa. Mwanangu sipendi nini?
Dharau.
Sipendi nini?
Dharau.
Eh? Sipendi nini?
Dharau.
Sipendi nini?
Dharau.
Eh?
Dharau.
Wewe shenzi nini? Pumbavu. Nikifanya kazi yako naomba utulie. Naomba utulie. Njoo hapa. Njoo hapa. Leo tunamalizana mwanangu kiume, sawa? Wewe unafanya hapa?
Nipo. Natabasamu.
Mnaachana mdogo wangu ama achana naye?
Yaani kwanza na mimi na yeye basi
Wewe unamshikana? Hapo naye kumbe ni mpumbavu, akili huna wewe. Bado zamu yako bado, wewe tulia nimalizane na hawa. Tulia, utakoma. Usiegemee, unaegemea mimi nimeegemea. Oya, wewe ulimtongoza mdogo wangu lini?
Na
Ulitongoza lini?
Sikumbuki brother, sikumbuki.
Eh?
Sikumbuki.
Ulitongoza lini mdogo wangu wewe, mwenda wazimu wewe?
Sikumbuki.
Ulitongoza lini mdogo wangu wewe?
Sikumbuki, brother, sikumbuki.
Na wewe?
Mimi hapa wiki iliyopita.
Ngoja niwaulize sasa.
Mimi wiki iliyopita ndio tumeanza kumtongoza, lakini sijafanya lolote.
Simameni basi kimu chenu. Haya.
Sijafanya lolote.
Uko ndani alikuwa kufanya nini?
Sijafanya lolote.
Mpaka anazimia alifanya nini?
Kushuti, lakini sijafanya lolote hii.
Walikuwa mnashuti humo ndani.
Sijafanya lolote.
Sasa sikia wewe mpumbavu wewe. Utaachana na mabwege au unaendelea kuwafanya hivi? Utaachana nao? Nikikukuta.
Jihukumu mwenyewe nikikukuta. Nakuuliza utaachana nao niendelee?
Nitaachana nao.
Nikikukuta uko nao. Sio kukupiga, naambia nikufanyie kitu yani ukovu yani ya maisha. Sawa? Hao ingekuwa wanaume hao ungekuja nyumbani. Yeye kwa ni mashine kuja nyumbani mkafuata taratibu zote. Eh?
Unajua mwanzoni lazima unyapie nyapie kidogo kidogo.
Ah, ni mwenda simu wewe. Eh? Mwanzoni?
Basi nisamee.
Mimi natabasamu.
Ah, sikia nikwambie. Chapa kibao. Yaani leo na chapa chapa chapa. Chapa naye, chapa naye, chapa naye. Wewe tulia, tulia. Tulia, simameni hivi. Chapa kibao. Tulia, usipeleke mkono. Tulia, usikwepe. Chapa kibao. Chapa huyo. Chapa. Wewe usikwepe. Chapa. Ah, mnaniigizia eh? Sasa napiga mimi. Nipige mimi.
Tunapigana tena.
Simama. Chapa, chapa, chapa kibao huyo. Chapa.
Tunapigana tena.
Chapa kibao. Huyu piga, piga naye, piga kisipoe. Usipoe. Piga, piga huyu, piga huyu. Tandika huyu. Wewe tandika huyu. Tandika huyu. Wewe koma, wewe koma. Wewe koma mama koma. Tandika huyu. Tandika, tandika. Tandika. Ah, ne kurumu kurumu. Sasa niwaambie wanangu. Sikilize niwaambie. Hii ni mfundisho yani kwa watu wote wanaochukua madada za watu, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Mukija mkirudia tena. I swear to God. Yaani mwanangu ninachotaka kuja kuwafanya. Eh? Arudini hapa, rudini hapa. Kwa hiyo vitu vile vishaumia vinaumia. Eh? Sasa sikia niwaambie. Kwa sogea hapa, njoo hapa. Simama hapo. Uangalie, simama hapo uangalie. Sitaki kusimama hivi, simama hapa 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 hapa. Waangalie. Wahukumu mwenyewe, sogea hapa. Sogea hapa, sogea. Wahukumu akija sogea hapa. Wakija akirudia tena.
Wakati miguu.
Ni wakate?
Miguu.
Mmesikia? Yaani mwanangu sinaga masiara. Yaani mimi tani nikifika kituoni.
Atukate nini?
Eh? Kwa hiyo hiyo hukumu hamuitaki.
Inatufaa.
Yaani nimewaambia tena. Ukitaka kwenda kwenye chumba cha dadako lazima ugonge hodi. Ukitaka kwenda kwa chumba cha dadako lazima ufanye nini?
Hodi.
Ugonge hodi. Sasa na nyinyi wawili. Nikija nikiwaona. Nikija nikiwaona nyinyi wawili. Haki ya Mungu. Miguu, sikasema miguu. Mbona mimi nachukua vizuri?
Babu. Tuache. Ya Mungu tunakufa. Tabia mbaya tuache.